Yuko pamoja na wewe, lakini hayuko pamoja na wewe. Sasa angalia kinachofanyika ni nini. Sasa Trump ili wamkubali, amekuja na gia ya Biblia. Nilikufundisha, anatumia akili ya mnyama ya Biblia. Akili ya mnyama ni ya juu, iko kisaikolojia, iko kiroho. Hatumii siasa kama siasa za kiulimwengu, anatumia siasa za kiroho, za akili za mnyama. Nilikuambia, na hizo ndizo zitamfanya ashinde, aonekane rais wa tofauti. Na kwa sababu Amerika ni Uprotestanti, Amerika ni Rumi tupu, atapata nguvu ya kupenya kwa sababu ameshika kwenye mpini siasa ya mnyama. Nilikwambia atashinda na ameshinda kweli. Kwa sababu ametumia nguvu ya mnyama na ameshinda na amekaa hapo pamoja na nini. Na nilikwambia kwamba pamoja na kupigwa zile risasi sijui na nini, zilikuwa ni ajenda za kumpromoti Papa na ni Trump, ili kila mtu amuelewe Trump, aanze kuwa makini naye, aanze kumfuatilia. Zile zilikuwa triki za kumfanya Trump asimame kwenye nchi hii, nchi ya Marekani, ili kuja kutimiliza ajenda na harakati za Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Wewe unanitazama hapo, jitahidi kushare ujumbe kwa Wakristo. Usiwe mtu wa share, usishare tu vitu vya ajabu. Sambaza hiki kitu kwa kina ujumbe huu, kwa sababu ndiko tunaelekea mwisho. Nimekufunulia kila kitu. Wewe uliye mchungaji, wewe si Mkristo, nimekufunulia uwazi wote, na injili hii ninayozungumza ndio yenye kuua watu. Nimeifundisha sana ukweli huu, nimeufundisha sana wazi nini kinaenda kutokea. Tumeshajisacrifice watu wengine ili wewe uweze kuokolewa. Kwa hiyo sambaza kwa mtu mwingine. Mtu asiyeelewa kabishi ni shauri yake, mwachana naye. Wewe umeshafanya kazi yako na mimi nimeshamaliza kazi yangu. Tufanye. Sasa zingatia hili. Sasa kwa sababu ameenda kuchukua zile ajenda za mnyama na ameshinda kama nilivyokuambia. Sasa hivi kuna masuala ya kishoga, ili akamate Waafrika, ili akamate watu wa mbalimbali. Trump huyo, ili kutimiliza zile ajenda, haji na ajenda za kijinga, anatumia akili kwa sababu anazo ajenda kuu hazitakubalika kwenye fikra za watu. Trump huyo, kwa sababu ajenda yake ipo ni ya kishetani nyuma, inakuja kuingia kirahisi kwenye kila akili ya mtu. Angalia, ndio maana ametumia Biblia. Sasa na watu wameshaanza kumkubali na wamempokea, na ndio nilikwambia ilikuwa ni akili yake, nilikwambia ule muda na kuwekea hilo somo sasa hivi hapo utaliona mwendelezo wake ili upate kuelewa. Sasa kwa nini anatumia sasa hivi? Ameanza kuzungumzia ushoga. Anasema ushoga inatakiwa 1 2 3, nitapingana na ushoga nini. Sasa lengo la nini? Sasa nimeona comment za watu wanasema huyu amenyanyuliwa na Mungu, huyu ameitwa na Mungu, huyu ndio rais wa dunia, anazuia ushoga, huyu ndio rais wa dunia, pasipo kujua kwamba Trump ana ajenda ameziweka nyuma, ana siri anakuja nayo, ambapo akikuingiza sasa hivi hapa haraka haraka utampinga. Ndio maana kwambia anatumia uwezo na nguvu na akili kubwa ili kusimamisha ile nguvu ya yule mnyama wa kwanza. Ile ile akili aliyoitumia kipindi hicho cha zama za giza kuwaua mitume, akaona kwamba atangaze uhuru wa kuabudu katika utawala wa Marekani pale, watu wakimbilia hapo. Akawaambia nimejiunga pamoja nanyi. Akatumia Biblia na watu wakampokea, na makanisa na imani ya kidini ya Kirumi imesambaa vijijini kote mpaka ndani, na ina watu maelfu, na watu walimpokea kwa sababu alikubali kutumia njia hiyo ya akili kubwa ili kuwalaghai watu. Sasa anapokutumia, anatumia sasa hiyo saikolojia ambayo ndo alionayo mpaka dakika hii hapa. Hii saikolojia inakujaje sasa? Anasema mimi ushoga nitakabiliana nao, lazima jinsia moja zibaki kuwa jinsia moja. Anazungumza hivi, lazima kuwe na jinsia moja, jinsia zinazotambulika Marekani. Trump huyo anaanza kuja na gia ambazo ni gia za saikolojia kubwa, kwa sababu watu wanachukizwa na ushoga. Mtu akipinga ushoga, taifa la Marekani ikipinga ushoga, ujue kwamba yani watu wataelewa. Kumbuka aliyekusudia ushoga ni Pope. Aliyetangaza kuwa na ushoga ni nani? Ni Pope. Akasema makanisani lazima kuwepo na nini? Na ushoga, na yeye akapitisha. Kumbuka yeye ndiyo kiongozi wa Umoja wa Makanisa Ulimwenguni na ndiyo mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa Ulimwenguni. Ana pembe mbili, anatawala katika Umoja wa Mataifa Ulimwenguni, anatawala katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, na ni kote ni mwenyekiti.
Kwa taarifa yako, nimekuonyesha katika kikao cha G7 alituma mwakilishi hapo juzi tu hapo, na mama yetu alikwenda pale Misri katika ajenda zile 17 za ulimwengu. Kwa hiyo masuala ya utangazaji wa ushoga ni yeye, na kumfanya Papa Trump ashinde. Papa ndio amemfanya Trump ashinde kwa ajenda zake alizozibeba, ni ajenda za Papa ambazo zinaenda kukamilisha New World Order. Na huyu Papa Trump ameinuliwa hapo kwa ajenda maalum ya kurejesha nguvu ya utawala wa Kirumi, kuinua dunia mpya, dunia iliyo kinyume na Mungu, na sheria zishatungwa katika Umoja wa Makanisa ulimwenguni. Nimekufundisha usipotoshwe. Yesu anarudi, utimilifu huu unaendelea. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo sasa hivi anakuja na hii gia ya kwamba jamani, mimi napingana na ushoga. Nimeona hapa Tanzania wamempost wakasema, ukiangalia saikolojia, angalia hizo saikolojia hizo, comment, angalia hapo, anasema huyu ndio rais wa dunia ambaye ni rais mwenye nguvu. Rais anapingana na ushoga. Rais huyu ndio kachaguliwa na Mungu, kapitishwa na Mungu. Ndio Trump karuhusiwa kutawala na Mungu ili kutimiliza unabii, utimilivu wa unabii. Unabii gani? Wa ulimwengu kujifunga.
Hey. Usiku umeendelea, usiku umeendelea mno. Anasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu mwenye kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu ana sikio akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Huu ujumbe ni wa kwetu, hautakuwa mbinguni wewe na kuambia. Epuka hizo propaganda, ondoka kwenye hizo propaganda. Mambo yako tayari yameshatimilika na yanatimilika machoni pako.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Niko maeneo fulani ambayo nimeona ni vyema zaidi inaweza tu kurejea kwa njia ya simu, kamera zetu za kawaida kwa ajili ya tatizo lililojitokeza kwa ajili ya changamoto za kuporwa ama kuvamiwa pale ofisini na katika madhabahu yetu ya Nuru Katika Giza. Basi tukawa tumeibiwa vifaa vyote, lakini ndio maana tunasuasua kukuletea masomo yanayoendana na ulimwengu. Nimeona ni vizuri zaidi naweza nikajitahidi kutumia njia ya simu na kutumia application ambazo tunaweza tukaeditia vizuri vipindi hivi, wakati bado tunamwomba Mungu atufungulie njia ya kuweza kupata kurejesha hivi vyombo ili kusudi tuendelee na huduma ya Nuru Katika Giza. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kuwa mvumilivu kusubiria vipindi hivi ambavyo tulikuwa tunaendelea navyo katika madhabahu ya Nuru Katika Giza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kungoja. Kutokana na Biblia inasema lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Maana yake Bwana anahitaji tuipeleke injili yake, haijalishi uko kwenye nyakati gani, uko kwenye kipindi gani cha mpito. Kwa hiyo Kristo anataka tulihubiri neno lake katika nyakati zote, tuwe tayari kwa wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Kwa hiyo ndio maana hapa nimeona jambo linaloendelea na limetokea muda mrefu kidogo, nadhani ni inataka kupita kama wiki sasa. Kile ambacho nimekuwa nikikusisitiza na kukufundisha wewe uliye Mkristo wa kweli ili upate kuokolewa. Nilizungumza habari ya Trump kwamba atakapotawala Trump ndiyo harakati za kuelekea ulimwengu kufika mwisho, Trump anapoenda kutawala, na nikakwambia ni lazima atawale Trump kwa sababu Trump ndiyo amechaguliwa kumalizia mikakati ya kurejesha mwisho dunia mpya, kuingiza dunia mpya, new world order, yani kwenda kuhimiza sasa mpango mkubwa wa ulimwengu ambao tageti yake iko mpaka mwaka 2030.
Ndiyo ajenda ya ulimwengu mpya itakuwa imekamilika hapo. Process zote nilikuonyesha, nimekufundisha hatua kwa hatua, nimekufunulia unabii unavyozungumza hatua kwa hatua katika masomo yangu yote, kwa lengo la kukuhabarisha, kukuonyesha tumefika wapi na tunaelekea wapi. Kristo hakuacha utupu katika mazingira ya kutufunulia katika Roho wake na kupitia unabii ulivyoelekeza na kutabiri. Changamoto inayokuja kwamba unabii umepotoshwa, na lengo la kupotosha unabii nilikwambia hivi, kupitia vyuo vya Biblia watu wamepotoshwa hivi kwamba mambo haya hayatatokea, tutakuwa kanisa litakuwa limenyakuliwa, limepelekwa mbinguni. Nimeanza kukuzuia toka muda mrefu sana, hata swala la Trump kwamba atarejea kwenye madaraka halijaanza kuonekana. Kwa hiyo nimeanza kukufundisha muda mrefu sana kwamba wakati Umoja wa Makanisa Ulimwenguni mwaka 2014 katika Amerika ya Amerika Kusini walipoenda kuweka vikao kukutana, na ajenda ya kwanza ilikuwa ni ajenda ya kuhakikisha mafundisho yanahimizwa ndani ya Biblia, mafundisho haya. Na kuanzia miaka hiyo kabla ya mwaka 2014 ajenda ya Umoja wa Makanisa Ulimwenguni haijaibuka na kuwekwa kuwa kama kitengo rasmi ama kuwa ni sehemu muhimili mkubwa wa ajenda za kipapa kutengeneza umoja wa makanisa ulimwenguni ambao ndio utainua kwenda kuisimamisha namba 666 kwamba hakuna kununua wala kuuza sipokuwa na chapa ya mnyama. Umeelewa kwamba kutakuwa na imani moja, dini mpya ambayo inayokuja, ambapo kila mmoja hatakuwa na uhuru wa kuabudu kile ambacho anachokikusudi, anachokitaka kwa imani yake. Hapatakuwa na uhuru wa kuabudu. Kutakuwepo na imani moja tu ambayo itachaguliwa, ambayo iko tayari, ni ajenda ya mnyama katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Kwa niliwahi kukuambia kwamba udanganyifu uliofanyika na kupewa nguvu katika vyuo vya Biblia toka muda mrefu kabla hata 2010 na kuweka kile kikao, ajenda ilikuwa ni kwamba kuwaambia watu kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa. Lengo la kuwaambia hivyo ili watu ndani ya makanisa wafundishwe mamluki. Kwa hiyo nabii nyingi zimepotoshwa hapo na watu wengi wamepotoshwa katika hilo. Wanaamini kuwa harakati hizi za ulimwengu zinazoendelea hazitafika kwenye upande wa mateso ya kanisa, kwamba kanisa litakuwa limeshanyakuliwa, liko mbinguni. Na kwa nini waliweka hivi? Waliweka hivi kwa sababu nyingi za msingi, ili kusudi makanisa wawe wasiwepo na attention ya kuwa concentrated na kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele, kwamba hii hali inatokea ili kusudi watu wengi wajikute wakiwa wanamsaidia shetani pasipo wao kujua. Hawana muda wa kujiandaa, hawana muda wa kukaa tayari. Na ndio maana Biblia inasema kama vile ambavyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakinywa, wakioa na kuolea, wasijue nini kinaendelea. Mbinu zile zile ambazo adui alizitumia katika kipindi cha gharika kabla Yesu hajarudi, kuna vitu ambavyo shetani atazitumia na ndizo alizozitumia mpaka sasa hivi. Kuna watu utajikuta wanasema wameokoka na usema ni wachungaji, na watu wanasema tunamsubiri Kristo, Kristo atarejea, hawajajiandaa. Unyakuo utafika, watu hawajajiandaa. Ajenda yake ni nini? Ni kuwaambia watu kwamba zile ishara ambazo zinaonyesha harakati ya mwisho wa ulimwengu zimefichwa kupitia vyuo vya Biblia, kwamba Yesu atarejea, yani kanisa halitapita katikati ya mateso, kanisa halitapita katika dhiki, wakati neno la Mungu linasema kwamba kanisa litapita katika dhiki, litapita katika mateso, mchujo wa mwisho. Kuna mchujo wa mwisho ambao utatokea, ambapo upapa huu ndio ajenda yake kubwa, nimekuambia, ambapo ninaenda kuleta harakati ya 666. Sasa hapo katika unabii huu wa kukamilisha ulimwengu kufika mwisho ndio umevurugwa hapo. Sasa kwa sababu umevurugwa, lengo lake ni nini? Ni kuwafifisha Wakristo, watu wa Mungu, wasielewe ukweli ukoje, nini kinatangulia na ni nini kinafuata. Wanasema tutakuwa mbinguni, hayo mambo usiwe na wasiwasi, endeleeni na kumwamini Kristo, yani nini, msiwe na wasiwasi.
Mtakuwa mbinguni, hamtapata mateso tena. Watakaopata mateso ni wale watu ambao hawajaokoka. Watakaopata, linalopata mateso, ajenda zote za kuleta ulimwengu mpya ni ajenda za kutesa watu wa Mungu, kuwatesa watumishi wa Mungu. Kumbuka Biblia inasema katika Mathayo kuna unabii ambao utajirudia na unabii ambao hautajirudia. Katika nabii ambazo Yesu alizizungumza, zipo nabii ambazo zilitimia na zitajirudia. Kwa mfano anapozungumza ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku za baridi au siku ya Sabato. Anapozungumza siku ya Sabato ni siku ya ibada, ambapo wengi mambo harakati hizo aliwaeleza wanafunzi kipindi hicho, Yesu anawaambia. Kwa hiyo angalia katika hizo ajenda za mnyama ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo lazima uangalie kimsingi kabisa uweze kuelewa kwamba upande huu zimepotoshwa nabii nyingi za kutosha, kwamba ili watu waweze kuwa wamepotoka. Kwa hiyo kuna udanganyifu ambao umefanyika kwamba wakati wa harakati watu wanatafutwa kama mitume walivyokuwa wanatafutwa, kwa sababu walikuwa wanaambiwa mitume wasiwe katika siku ya ibada, wasiwe katika siku ya ibada. Yesu anawaambia angalieni hiyo siku, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku fulani fulani, zisiwe siku za mikusanyiko baraa, yani tu isitokee harakati hizi za ulimwengu zinaendelea na matangazo yatatolewa kwamba hakuna kununua wala kuuza. Yani mtu ambaye atakuwa kinyume na mpango wa ulimwengu, kwa mfano kama huo ushoga, sijui kukubaliana nao na nini, ambapo umeshawekwa sheria zote katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, ajenda na sheria zishatungwa. Kwa hiyo bado kutengenezewa nguvu kuletwa katika mswada wa marais kusimamisha kama sheria, kama vile ilivyokuwa korona, kwamba huwezi kupanda ndege pasipokuwa kupima korona au kuchoma chanjo. Sasa unaona dunia iligawanyika makundi mawili, na ndivyo inavyokwenda. Na leo huwezi ukaenda ukasafiri nchi fulani bila kupima korona, lazima upime korona. Ni nini? Dunia itagawanyika katika mfumo wa sheria, na sheria hizi za kidini zinaenda kuletwa katika serikali. Na ndio maana mtawala, nimekwambia, kiongozi atakuwa ni Pope. Utawala wa Kirumi unarejesha nguvu yake kuanzia miaka 400. Nimekufundisha sana toka mwaka wa 400 kanisa la Kirumi linarudisha. Biblia inasema atatumia nguvu ya yule mnyama wa kwanza. Mnyama gani? Utawala ule papa wa kwanza aliyefia katika mwaka wa 700 nadhani, mwaka wa 970 na kitu nadhani, 75 kama sikosei. Alifia kule papa kwanza, alifia katika gereza nadhani kama sikosei ni Uingereza, sasa kidogo, lakini nimekufundisha sana hayo masomo. Kwa hiyo jaribu kuangalia hizi harakati ambazo zilizopo zinazoendelea muda mrefu. Kwa hiyo ina maana hizo ajenda sasa zinakuja kwa ajili ya kutengenezewa mazingira, kwamba unabii huo ambao Yesu aliutabiri, watu watateswa, watumishi wa Mungu watateswa, dunia itakuwa kinyume na wao, watu wanaoifundisha kweli, dunia itakuwa imewagawa, itakuwa imewatenga. Watakamatwa sasa kimfumo wa serikali, kimfumo wa sheria itatoka kidini, kwa sababu sasa hivi dini inaungana na serikali. Ndio maana unaona sasa hivi kila sehemu ya sekta ya vikundi vinahimizwa kuungana na serikali. Waimbaji wa nyimbo za Injili wajiunganishe kwenye masuala ya kiserikali, vyama mbalimbali viunganishe kwenye masuala ya kiserikali, wacheza filamu nao wanajiunganisha masuala ya kiserikali, wachungaji nao wanajiunganisha masuala ya kiserikali, manabii na mitume mmoja wao wanajiunganisha masuala ya kiserikali. Utaona pale wanaoleta ni wana serikali. Kwa hiyo dini inaenda kuungana na serikali, na ndipo sheria sasa ambayo imeshatungwa katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni itapita kirahisi, na hizo ajenda zishatungwa, kwa hiyo bado kupitishwa ili zisimame kuwa kama sheria. Na ndio maana nimekufundisha kabla Trump hajatawala, na hiki ndicho nataka sasa kukuonyesha kwamba kile ambacho nilikuwa nakufundisha kimetimia.
Somo ambalo nilikuwa ninakufundisha kwamba juu ya huyu Trump anapoenda kutawala, na nikakwambia kwamba huyu Trump amekuja na siasa ambayo sasa tayari ameenda yeye mwenyewe kwa shetani, amechukua ajenda za mnyama, ameenda kuchukua ajenda za papa. Hakuna atakayeweza kuchukua ajenda za mnyama ama siasa za mnyama ama maarifa ya mnyama ayalete kwenye ulimwengu yakataliwe, kwa sababu ndio mpango wa ulimwengu mpya unakokwenda. Kwa nikakwambia kwa sababu Trump amekuja na ajenda ama na siasa na akili ya mnyama, lazima atatawala, kwa sababu hakuna aliyekubaliana na mpango wa mnyama akabaki kama alivyo. Lazima mambo yake yaende sawasawa na ajenda za mnyama, kwa sababu ziko kinabii, lazima zitimilike, kwa sababu zinaongozwa na shetani mwenyewe. Ukisoma katika Ufunuo 17 nilikwambia ule mnyama ambaye ndio papa, kiongozi wa kidini, kwamba na yule mwanamke amemkalia mnyama mwekundu sana. Nilikufundisha katika Ufunuo 17, nilikufundisha sana kwamba Yohana anaonyeshwa akamuona hukumu ya yule mwanamke kahaba mkuu ambaye ni kanisa lililoasi, kanisa la Kirumi ambalo limemkalia mnyama, ambalo lenyewe linapokea ajenda, linapokea maagizo. Mnyama ni nini? Ni shetani, ambao utawala wa kishetani ameukalia yule mnyama, ambao ndio kanisa linaongozwa na mnyama kwa picha ya kipop, ndio linaleta ajenda hizi kwenye ulimwengu, kwamba yule mwanamke amemkalia mnyama. Yeye huyu mnyama ni utawala wa kishetani kwa lugha za kibiblia, ni ufalme wa kishetani. Kwa kanisa linaongozwa chini yake na papa, ambapo chini yake kuna ajenda za kishetani. Kwa anapokea hizi ajenda, kwa na ajenda zake ni kutimiliza unabii, lazima kutimilike kwa sababu iliandikwa. Kwa hiyo nilikufundisha hapa, uwe makini kila kitu ninachojaribu kukuletea hapa. Tunaenda wapi? Kusema watu hawajui saikolojia, ni wabishi masaa 24, ni wapambanaji. Ukimweleza hivi, anakwenda hivi. Sasa sikiliza vizuri, nguvu anayoifanikisha sasa. Angalia kitu kinachoenda kutokea wakati ambapo yule mnyama ambaye ni Pope anairejeshaje ile nguvu yake? Nguvu alivyoirejesha na kukumbusha kipindi cha nyuma, wakati kanisa la Kirumi limewatesa watumishi wa Mungu. Utawala wa Kirumi zamani ulipowaua, kanisa la Kirumi linadaiwa kuwaua watu mamilioni duniani. Kanisa la Kirumi, utawala wa Kirumi, hata Pope mwenyewe juzi kati hapo aliomba msamaha kwa kile ambacho kanisa lilifanya. Nenda kwenye Google, kanisa gani linashtakiwa kwa kuua watumishi wa Mungu? Utakutana na kanisa la Kirumi, utawala wa Kirumi uliofanya mauaji na leo mpaka leo unadaiwa. Fuatilia historia hiyo. Hakuna kitu kilichojificha na sifundishi propaganda na kueleza kitu halisi na maisha mengine nimeyaishi. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwaua mitume na watu mbalimbali hawakuweza kurudi nyuma, walikuwa wanaendelea kupanga foleni ili wachinjwe katika zama hizo za giza. Walikuwa wanaendelea kupanga foleni wachinjwe. Sasa hata wale maaskari waliokuwa na wachinja wakaona kwamba mbona kila tunapowaua hawa watu hawakati tamaa, warudi nyuma, ndo wanaongezeka kila siku. Wakaona hii sio nguvu ya kawaida, kwa sababu hawa watu walikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu alipopaa kwenda mbinguni alisema, msiondoke Yerusalemu mpaka niwaagizie nini? Msaidizi. Yule Roho Mtakatifu msaidizi ndiye aliwapatia nguvu ya kutokurudi nyuma, pamoja kwamba wanaona kifo kinakuja mbele yao, wanaona wenzao wanachinjwa, lakini wao wanapanga foleni kana kwamba wanaenda kupokea mshahara, wanakata shingo zinateremshwa kwenye mstari, na watu walikuwa wanapanga foleni kwa kumwamini na kumkiri Yesu Kristo. Nguvu ile ya Roho Mtakatifu ilikuwa kubwa sana kipindi hicho, walikuwa hawaogopi kifo. Kwa hiyo zingatia hiki kitu. Kwa utawala wa Kirumi ukaona wale maskari, mbona sasa tunawaua lakini bado wanaongezeka. Kila kunapokucha tunaua watu 1000, 2000, 3000, tunachinja, tunaua mbele yao na watoto wao, lakini wanasema sisi tunamwamini Kristo. Sasa sikiliza vizuri, na ndicho kilichotokea sasa. Wakaona kwamba njia hii hatutaweza, lazima tukubali ajenda zao za kisaikolojia. Ndio wakaja sasa kwa kutumia Biblia. Nilikuambia, angalia akili. Biblia inasema na yule mnyama anatumia uwezo na akili kubwa ili kuiteka dunia, ili kurejesha nguvu yake, ili kurudisha mamlaka yake, ili kuwawini watu.
ili kuwakamata watu. Anatumia akili gani? Saikolojia. Anatumia akili kwa sababu ana mfano, kama Biblia inasema katika Ufunuo 13 ni mfano wa mwana kondoo. Maana anatumia akili ya kibiblia, anaijua Biblia. Mnyama anajua Biblia, shetani anajua Biblia, Popo anajua Biblia, Papa anajua Biblia vizuri, utawala wa Kirumi unajua kila kitu kwenye maandiko, na wanatumia elimu kubwa hali ya juu kuingiza na kupitisha ajenda na mipango ili kwenda kukamilisha kujifunga kwa ulimwengu. Inatumika akili ziada. Biblia inasema walio na hekima ndio watakaoelewa, maarifa na Roho wa Mungu ataelewa kipi kinaendelea. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo wakaona kwamba hapa tufanyaje? Tunaendelea, tukiendelea kuwaua hawataweza kufanyaje? Hatutawaweza, maana wanaongezeka kila siku. Sasa tushusheni mapanga, tusitumie nguvu. Katika miaka hiyo, katika zama za giza, mitume waliuawa, lakini wanaendelea na kazi. Unawapiga, wanaenda, unawaweka gerezani, kesho wameongezeka watu 20, kesho wameongezeka watu 200. Umewaua jana watu 200, kesho wako 500. Ndivyo ilivyokuwa. Wakasema tushusheni mapanga, tuende kama tunakubaliana nao. Na ndio maana nikakwambia ajenda iliyofanyika ilikuwa ni akili kubwa ambayo ndio inatumika sasa. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo wakatangaza uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu ulitangaziwa wapi? Ulitangaziwa pale taifa la Marekani, ambalo ndio taifa kubwa katika dunia hii, ambalo liko linazungumza katika Ufunuo 13. Kwa hiyo ina maana taifa la Marekani likatangaza uhuru wa kuabudu, na watu wote, hata wale walikuwa nakimbia kimbia katika zama za giza hizo, waliokuwa na uwawa, wakatoka kwenye mapango yao, wamesikia sehemu ambapo tayari kuna uhuru wa kuabudu. Ndio maana taifa la Marekani halijajengwa na watu wa aina moja, limejengwa na watu mbalimbali, watu weusi, watu wa nini. Hata katika enzi za utumwa watu walichukuliwa sehemu mbalimbali. Taifa lile lina ajenda, ni kitovu ambacho Biblia pia inalizungumza katika Ufunuo 13. Kinachozungumza katika Ufunuo 13 ni taifa la Marekani. Ufunuo 13 inazungumzwa Marekani. Ndio maana akasema na yule mnyama wa pili akatoka katika nchi. Nchi ni nini? Ni taifa. Ikisema akatoka katika bahari, taifa, bahari ni nini? Ni dunia. Maana utawala huo ulienda katika dunia. Lakini ikisema na yule mnyama wa pili akaonekana katika Ufunuo 11, hiyo nimekufundisha sana, anatoka katika nchi. Sasa anatoka katika nchi ni nani? Ni papa. Utawala utainukia pale. Ulienda kuinukia pale wapi? Taifa la Marekani, ambapo ndo kukatangazwa mwaka huo taifa hili linapata uhuru, kukatangaziwa uhuru wa kuabudu pale. Kwa hiyo wote waliokuwa wanateswa hapa katika utawala ulivyokuwa unawatesa duniani hapa katika mataifa mbalimbali, kwa hiyo wakakimbilia kule, wakaona kwamba kuna uhuru wa nini? Uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo wakaenda pale. Angalia hiyo ajenda na akili. Kwa hiyo watu wa Mungu wakaenda pale wakijua kwamba pale hakuna shida, ndio Ukristo pale. Ndio maana dini ya Kirumi imekita makucha Amerika kuliko wewe unavyofikiri. Ndio kitovu kikubwa. Nguvu ya utawala wa Kirumi iko pale. Dini ya Kirumi iko pale. Nguvu ya Kirumi iko Marekani. Kwa sehemu kubwa Marekani ni Rumi, inamilikiwa na dola ya Kirumi. Sasa wakatangazia hapo, watu wakakimbilia pale. Sasa nia ni nini? Ni kutumia saikolojia, ile nguvu ambayo walikuwa wanatumia ya kuwaua, wakaona hawatawawini. Sasa wao wakubalie wanachokitaka, ndio wakakimbilia pale. Lakini taratibu taratibu pale zikaanza kuingizwa tena zile ajenda baada ya kukubaliana hapo. Ndio maana kukaingizwa pale, kuna masuala ya kusherehekea Pasaka. Umeelewa vizuri? Sijui masuala, sijui walichokuwa na abudu sana Mungu jua ile siku, yani masuala mbalimbali ambayo yaliyokuwepo pale, ibada za kusherehekea Christmas, masikukuu ya kishetani yakaanza kuingizwa pale. Haya, zikaanza kusherekewa pale na ajenda zingine za kuingiza ibada za Bikira Maria ndio zikaanza zikaingizwa tena pia pale. Sasa ndio watu pia wakaanza kushtuka pale, ndio maana wakaanza kujiona tena, watu wakaanza kutoka mle ndani. Awamu nyingine ndio wanatoka pale, kuna makanisa yamezaliwa, kuna watu wamezaliwa mle, wakaanza kukimbia tena mle ndani kupitia taifa la Marekani pale. Rumi inaendelea kuwaingiza, yani inaabudu nao, ikaanza kufanya nao ibada pale taifa la Marekani.
Ndio maana unaona wanaharakati wengi wametoka American, wamishonari wengi wametokea American. Wengine walianza kujitoa mle ndani, wakaanza kuona mbona kuna vitu vinaingia tena sio vya kwetu, na ndio maana ukaanza kuona sasa kukaanza kugawanyika. Kuna watu walienda kugawanyika, wengine waligawanyika. Kuna Mamoravian walitoka, kuna WKKT walitoka mle ndani, lakini wengine wanatoka wakiwa na ajenda hizo hizo kwa picha ya kujionyesha kana kwamba wametoka, lakini ni wale wale. Unanielewa vizuri? Sasa ajenda hii ikafanikiwa kuanzia wa miaka 400 ndio ikafanikiwa ile akili ya kuwakusanya Wakristo kuanzia taifa la Marekani hilo. Rumi ikaanza kuwini kurejesha tena nguvu kuanzia miaka 400 kwa akili ya ziada. Biblia inasema atatumia uwezo mkubwa ule wa kwanza, atatumia uwezo na atafanya kuwaangusha wengi duniani. Akili anayotumia atumii nguvu. Sikiliza vizuri. Sasa hiyo akili yake aliyoifanya sasa, kwa hiyo anachokifanya hapo ndipo sasa, ili kusudi aweze kufanikisha kuwinisha mambo yake. Kwa hiyo alikubaliana na akili za wale wacha Mungu, wengine wamekumbwa, wengine tayari. Na ndio maana huyu mnyama dini yake ni kubwa duniani, hususan kuanzia Amerika imeanza kupata nguvu. Kwa hiyo upapa umekita makucha pale, uliinukia pale baada ya hii ajenda na hii akili, ukainukia pale wapi? Taifa la Marekani. Na taifa la Marekani ndio taifa lenye nguvu. Kwa hiyo lazima shetani analitumia kupitia utawala wa kidini ya Kirumi, kupitia dini ya Kirumi. Shetani alitumia Marekani ili kurudisha ile nguvu yake, sheria zake, ili ziende katika ulimwengu. Kwa ndio maana unaona upapa hapo, nimekuonyesha upapa wote hapo unahangaika, lakini umeanzia wapi? Umeanzia Marekani. Na ndio umejikutia makucha, kwa sababu taifa la Marekani linapozungumza kitu, mataifa yote yatafanya nini? Yatakubali. Taifa la Marekani ndio taifa lenye power duniani. Tunazungumza taifa la Marekani lishindanishwe na Israel. Taifa la Marekani ndio lipo kwenye Biblia. Unajua ukifundisha kitu watu yani ni wabishi, kwa sababu wamepandikizwa uongo. Wamepandikizwa uongo. Israel ishaachwa muda. Mungu hana tena ajenda na ramani za kiroho na Israeli. Israeli shaasi. Japo zile baraka nimeongelea juzi kuhusiana na jambo la Mwakasege pale. Nikasema mwalimu ni mzuri, lakini udanganyifu umekuwepo miaka mingi. Sasa watu wana tabia, akishampenda mtu anakuwa shabiki, ila hapendi kuambiwa ukweli kwamba haiki huu uongo. Wewe unafikiri Mwakasege anafundisha uongo? Sio kama anafundisha uongo, hapana. Kuna mahala. Ndio maana nikwambia kuwa makini, si kila mtu unayempenda kuwa shabiki. Jifunze kwa kina kuchunguza maandiko, chunguza vitu. Hata kama mtu yote wewe unampenda mchungaji wako, jifunze kujifunza kuchambua mambo, kujifunza. Sio kwa sababu sasa huyu ndo huyu ndo au mimi ndo mimi unayenisikiliza, unisikilize kila kitu. No. Sasa nikazungumza swala la Israeli juzi hapa, Mwakasege nayo nikazia sana. Na mataifa na wengine unakuta wamebandika hizo bendera kwenye makanisa, wameambiwa kwamba Israeli, unabii umepotoshwa hapo. Unaona watu wanavyopelekwa kwenye unabii hapo kwamba sijui Israeli mpaka ifanye sijui nini, mtakapoona Israeli imeshahamishwa. Huo ndio uongo tunakoelekea huko. Ndio maana nakwambia ndio kukapinduliwa katika vyuo vya Biblia kwamba Israeli, mtakapoona Israeli ni taifa la Mungu. Taifa la Mungu sio Israeli tena. Sasa hivi wewe ni Mwisraeli wa kiroho, lakini sio Mwisraeli. Kila mmoja anayemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ni Mwisraeli tayari wa kiroho. Israeli ambayo ilikuwa imechaguliwa na Yesu au Mungu alitumia kama taifa, taifa liliasi. Sasa zile baraka alizoziahidi Ibrahimu katika taifa lile, zile zinaendelea kwa wale watu wanaomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini hazijabaki kwa Waisraeli sasa, kwa sababu Israeli wale wameshachafukwa. Ndio maana unaona bado kuna mauaji, damu zinamwagika, ardhi zinalaana, imeshaharibiwa, walimwasi Mungu. Sasa sikiliza vizuri, kwa udanganyifu. Kwa hiyo taifa la Marekani ndio taifa kubwa Lenye kutikisa dunia limeandikwa katika Biblia Ufunuo 13, na ndiyo ambalo litatumika kutimiliza namba 666. Ni taifa ambalo linatoa ajenda na mamlaka, linatoa sheria kali kwenda ulimwenguni. Sikiliza, na ndio maana popu ajenda za shetani zinaanzia pale. Uchafu wote unaanzia Marekani, ushenzi wote unaanzia Marekani, ushoga wote Marekani, sijui kila kitu Marekani, teknolojia si imekwenda Marekani, machafuko Marekani. Mtu anatamani aende nchi zote, lakini taifa la Marekani kuingia ni vigumu. Mtu utafanya hivi na hivi na hivi na hivi, utasema umezunguka nchi zote, lakini kama hujafika Marekani unajiona bado. Marekani ni Marekani, Marekani, Marekani ni taifa ambalo lina nguvu, na shetani amekita makucha pale kuintroducea vitu vyake kwenye ulimwengu. Mtu akitoka Marekani anajisifu, akifika Marekani anajisifu. Kwa sababu gani? Taifa ambalo liko kinabii, taifa ambalo lina ulimwengu wa kiroho katika upande wa giza na katika nuru. Ndio maana shetani yuko hapo na yeye amekita makucha kupitia dini ya Kirumi. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo hapa kinachofanyika sasa, hili taifa la Marekani ambapo limekuja sasa kupata nguvu na likatengeneza huyu papa, nimekwambia amesharejesha umoja wa makanisa Abu Dhabi pale, ndio anaunganisha anaunganisha anaunganisha. Sasa ili kwenda kukamilisha sasa, ndio maana nikakufundisha kwamba Trump anaenda kufanya kila kitu sasa kwenda kutimiliza mambo yake. Anatimilizaje sasa? Ndio amebeba mikakati yote, na nilikuambia atashinda na ameshinda. Sasa sikiliza vizuri, kwa sababu ajenda aliyoitumia ni hii, kwamba atumie nguvu ya kuwaita pale Amerika na kuwakubalia ili wengi wapotee, na wengi wamekwenda pale. Anatumia zile kama Biblia, akaanza kutumia Biblia, akakubaliana nao katika kufanya ibada nao, wakaunganisha kufanya ibada nao, afu taratibu akaanza kuingiza vitu taratibu taratibu ambavyo havisivyofaa. Hiyo ajenda anaitumia sana shetani kuingiza akilini mwa watu. Anakuwa kama yuko pamoja na wewe, lakini hayuko pamoja na wewe. Sasa angalia kinachofanyika ni nini. Sasa Trump ili wamkubali, amekuja na gia ya Biblia. Nilikufundisha, anatumia akili ya mnyama ya Biblia. Akili ya mnyama ni ya juu, iko kisaikolojia, iko kiroho. Hatumii siasa kama siasa za kiulimwengu, anatumia siasa za kiroho, za akili za mnyama. Nilikuambia, na hizo ndizo zitamfanya ashinde, aonekane rais wa tofauti. Na kwa sababu Amerika ni Uprotestanti, Amerika ni Rumi tupu, atapata nguvu ya kupenya kwa sababu ameshika kwenye mpini siasa ya mnyama. Nilikwambia atashinda na ameshinda kweli. Kwa sababu ametumia nguvu ya mnyama na ameshinda na amekaa hapo pamoja na nini. Na nikwambia kwamba pamoja na kupigwa zile risasi sijui na nini, zilikuwa ni ajenda za kumpromote Papa na ni Trump, ili kila mtu amuelewe Trump, aanze kuwa makini naye, aanze kumfuatilia. Zile zilikuwa triki za kumfanya Trump asimame kwenye nchi hii, nchi ya Marekani, ili kuja kutimiliza ajenda na harakati za Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Wewe unanitazama hapo, jitahidi kushare ujumbe kwa Wakristo. Usiwe mtu wa share, usishare tu vitu vya ajabu. Sambaza hiki kitu kwa kina ujumbe huu, kwa sababu ndiko tunaelekea mwisho. Nimekufunulia kila kitu. Wewe uliye mchungaji, wewe si Mkristo, nimekufunulia uwazi wote, na injili hii ninayozungumza ndio yenye kuua watu. Nimeifundisha sana ukweli huu, nimeufundisha sana wazi nini kinaenda kutokea. Tumeshajisacrifice watu wengine ili wewe uweze kuokolewa. Kwa hiyo sambaza kwa mtu mwingine. Mtu asiyeelewa kabishi ni shauri yake, mwachana naye. Wewe umeshafanya kazi yako na mimi nimeshamaliza kazi yangu. Tufanye. Sasa zingatia hili. Sasa kwa sababu ameenda kuchukua zile ajenda za mnyama na ameshinda kama nilivyokuambia. Sasa hivi kuna masuala ya kishoga ili akamate Waafrika, ili akamate watu wa mbalimbali. Trump huyo Ili kutimiliza zile ajenda. Haji na ajenda za kijinga, anatumia akili kwa sababu anazo ajenda kuu hazitakubalika kwenye fikra za watu. Trump huyo, kwa sababu ajenda yake ipo ni ya kishetani nyuma, inakuja kuingia kirahisi kwenye kila akili ya mtu. Angalia, ndio maana ametumia Biblia sasa, na watu wameshaanza kumkubali na wamempokea, na ndio nilikwambia ilikuwa ni akili yake, nilikwambia ule muda na kuwekea hilo somo sasa hivi hapo utaliona mwendelezo wake ili upate kuelewa. Sasa kwa nini anatumia sasa hivi? Ameanza kuzungumzia ushoga. Anasema ushoga inatakiwa 1 2 3, nitapingana na ushoga nini. Sasa lengo la nini? Sasa nimeona comment za watu wanasema huyu amenyanyuliwa na Mungu, huyu ameitwa na Mungu, huyu ndio rais wa dunia, anazuia ushoga, huyu ndio rais wa dunia, pasipo kujua kwamba Trump ana ajenda ameziweka nyuma, ana siri anakuja nayo, ambapo akikuingiza sasa hivi hapa haraka haraka utampinga. Ndio maana kwambia anatumia uwezo na nguvu na akili kubwa ili kusimamisha ile nguvu ya yule mnyama wa kwanza. Ile ile akili aliyoitumia kipindi hicho cha zama za giza kuwaua mitume, akaona kwamba atangaze uhuru wa kuabudu katika utawala wa Marekani pale, watu wakimbilia hapo, akawaambia nimejiunga pamoja nanyi, akatumia Biblia na watu wakampokea, na makanisa na imani ya kidini ya Kirumi imesambaa vijijini kote mpaka ndani, na ina watu maelfu, na watu walimpokea kwa sababu alikubali kutumia njia hiyo ya akili kubwa ili kuwalaghai watu. Sasa anapokutumia, anatumia sasa hiyo saikolojia ambayo ndo alionayo mpaka dakika hii hapa. Hii saikolojia inakujaje sasa? Anasema mimi ushoga nitakabiliana nao, lazima jinsia moja zibaki kuwa jinsia moja. Anazungumza hivi, lazima kuwe na jinsia moja, jinsia zinazotambulika Marekani. Trump huyo anaanza kuja na gia ambazo ni gia za saikolojia kubwa, kwa sababu watu wanachukizwa na ushoga. Mtu akipinga ushoga, taifa la Marekani ikipinga ushoga, ujue kwamba yani watu wataelewa. Kumbuka aliyekusudia ushoga ni Pope. Aliyetangaza kuwa na ushoga ni nani? Ni Pope. Akasema makanisani lazima kuwepo na nini? Na ushoga, na yeye akapitisha. Kumbuka yeye ndiyo kiongozi wa Umoja wa Makanisa Ulimwenguni na ndiyo mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa Ulimwenguni. Ana pembe mbili, anatawala katika Umoja wa Mataifa Ulimwenguni, anatawala katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, na ni kote ni mwenyekiti. Kwa taarifa yako, nimekuonyesha katika kikao cha G7 alituma mwakilishi hapo juzi tu hapo, na mama yetu alikwenda pale Misri katika ajenda zile 17 za ulimwengu. Kwa hiyo masuala ya utangazaji wa ushoga ni yeye, na kumfanya Papa Trump ashinde. Papa ndio amemfanya Trump ashinde kwa ajenda zake alizozibeba, ni ajenda za Papa ambazo zinaenda kukamilisha New World Order. Na huyu Papa Trump ameinuliwa hapo kwa ajenda maalum ya kurejesha nguvu ya utawala wa Kirumi, kuinua dunia mpya, dunia iliyo kinyume na Mungu, na sheria zishatungwa katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Nimekufundisha usipotoshwe. Yesu anarudi, utimilifu huu unaendelea. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo sasa hivi anakuja na hii gia ya kwamba jamani, mimi napingana na ushoga. Nimeona hapa Tanzania wamempoza wakasema, ukiangalia saikolojia, angalia saikolojia hizo, comment, angalia hapa. Anasema huyu ndio rais wa dunia ambaye ni rais mwenye nguvu. Rais anapingana na ushoga. Rais huyu ndio kachaguliwa na Mungu, kapitishwa na Mungu. Ndio Trump karuhusiwa kutawala na Mungu ili kutimiliza unabii, utimilivu wa unabii. Unabii gani? Wa ulimwengu kujifunga. Kwa sababu ilikuwa ni lazima haya yatokee. Lakini yanapotokea ndiyo yaliandikwa, lakini yanakujaje? Yanakuamshaje wewe Mkristo? Hatusemi kwamba hajaruhusiwa na Mungu utawalika hapo, kwa sababu ndio mwisho. Ili ufike lazima Mungu aruhusu Trump ainuke pale, ili ratiba za Mungu ziende na ulimwengu ujifunge. Kwa sababu tunachokiangalia hapa, ubaya wa Trump, hakuna mtu mbaya. Unabii utatimilika. Sasa unatimilikaje? Sasa hapa hatuzungumzi Trump ni mbaya, Papa ni mbaya, sijui dini ya Kirumi ni mbaya. Tunazungumza harakati za shetani anazozifanya kupitia watu, kupitia utawala, kupitia kanisa, kupitia wachungaji. Kwa hiyo Trump amekuja hapo, ana mikakati.
Na ndizo saikolojia sasa zinazofanyika hapo. Nimekuonyesha tayari ana ajenda kubwa, ndio maana umemwona hapo, nimekuonyesha anatumia Biblia. Ajenda zake zote zimekaa kirohoroho, ajenda zake zote zimekaa kisaikolojia za kiroho, hana siasa kama zile. Anazungumza utu, anazungumza haki, anazungumza umoja, ajenda ambazo zinaonyesha kama upendo. Lengo lake ni kuingiza kwa akili ile ajenda kubwa ambayo wanaenda kuifikisha hapo. Sasa nimefafanua hapa kwa kina kabla sijakuachilia hili somo uweze kulielewa. Sasa kasikilize hili somo kwa kina ili upate kujifunza na kuelewa niliyoyazungumza kabla Trump hajatawala, kabla mambo hajafanya hivi, ndio hili hapa. Na tayari Papa Trump amefanikiwa kutawala na amerejea. Kumbuka ana ajenda ile ile. Sasa yote haya unapomaliza hapo kusikiliza, umekaaje katika safari ya kwenda mbinguni? Bado nasema tutakuwa mbinguni, bado nasema tutanyakuliwa, tutakuwa sisi tumeenda mbinguni, hayatatokea. Lakini Mkristo kwako haya yanakupasa kuyaelewa. Utakuwa hapa na utapita. Lazima umkubali Yesu awe salama yako. Hakuna atakayekuwa salama bila kuwa upande wa Kristo. Ndio muda wa kumtafuta Kristo ili atuhifadhi katika vita ijayo ya kiroho, na ndicho kipimo na mchujo wa mwisho wa ulimwengu, ambapo mchujo huu unaoenda utathibitisha kwamba ni nani ataingia mbinguni. Mchujo huu ndio wa mwisho ambao unatulazimu kutuonyesha kwamba nani atakuwa katika upande wa Yesu Kristo. Mchujo huu wa kusimama kwamba mimi siwezi kuendana na ulimwengu, siwezi kuabudu kitu sanamu hii, siwezi kufanya nini. Kumbuka harakati zake zote ameshazifanya. Sasa zinaenda kuleta kwenye mfumo wa sheria, sio tena hiari, na ndicho sasa kinakuja katika mfumo wa sheria ya kiserikali. Maswala ya kidini, ya sheria za kidini na swala sheria za kidunia zitaungana. Maana yake dini na serikali zitakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mambo ya kuabudu yatakuwa ni sheria ya kuabudu, usiabudu hiki, abudu hiki, ndicho kilichopo hapo. Sasa hapa ndicho kipimo. Sasa hapo ndipo penye subira ya watakatifu, ndio neno linaenda kutimia, na wao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, kwamba muda unaenda kujifunga, tangazo na sheria zitahimizwa, ndipo sasa ndipo penye subira ya wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapo ndipo kwenye mchujo mwenyewe, mchujo wa mwisho wa kila anayesema nimempa Yesu maisha yangu. Unaona sasa hivi ulimwengu unafanana na ulimwengu, ulimwengu unafanana na dunia, kanisa linafanana, yani kanisa linafanana na dunia na dunia inafanana na kanisa. Ni nini? Hapo ndipo sasa kujionyesha kwamba wewe uko upande gani. Kwa hiyo ndio tuko kwenye mchujo wa mwisho ambapo kila mmoja sasa akapokee taji. Kweli umeokoka? Kwa sababu si unaona sasa hivi kila mmoja anasema mimi nafuata hiki, huyu anafuata hiki, kwenye mavazi huyu anafanya hiki, mimi nahubiri hivi, mimi nafanya hivi, wewe unachohubiri cha kijinga, eh? Wewe fanya hivi, hebu nenda na achana na hayo mambo, achana na hayo mambo. Watu hawaelewi, wako gizani. Watu wa Mungu, Mungu akubariki. Nikuseme tu kwamba Roho wa Mungu anasema na wewe. Katazame somo hili upate kuelewa nilichofundisha kabla Trump hajapokea urais kimekamilika. Sasa kile kinachofuata nimekielezea pia hapo, zingatia uko upande gani mpaka dakika hii. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa
Hey. Usiku umeendelea, usiku umeendelea mno. Anasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu mwenye kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu ana sikio, akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Huu ujumbe ni wa kwetu, hautakuwa mbinguni wewe na kuambia. Epuka hizo propaganda, ondoka kwenye hizo propaganda. Mambo yako tayari yameshatimilika na yanatimilika machoni pako.
Nawaambia wachungaji, badilisheni injili hiyo. Mmeshadanganywa kwa sababu mmeshagapigwa upofu kule kwenye vyuo vya Biblia. Naomba mbadilishe hivi vitu, kanisa litapitia dhiki hii hapa. Badilisheni kufasiri unabii, badilisha, badilisha. Sikiliza vizuri, kila kitu kinatimia. Unabii uko hapa, hautafsiri na akili za kibinadamu.
Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong.
Angalia, ili apate kufika, kwa sababu ili afike anatumia ajenda kubwa ya muovu shetani. Ameshaingia naye makubaliano Trump, yeye hatokuwa na sera kama zile ambazo wanazifanya wanasiasa wengine. Yeye ameshaenda mbali, ameenda kuchukua sera za mnyama. Sera za nani? Sera za upapa ndizo anainuka nazo. Sera hizo za upapa, kumbuka papa yuko amekalia mnyama. Mnyama nani? Mwekundu sana. Nani? Shetani. Amekalia naye papa amekalia mnyama mwekundu sana, shetani pale Italy. Maana yeye ndio anapokea nguvu kutoka kwa shetani kuleta duniani. Ajenda zote lazima atimilize utawala wa Kirumi. Sasa sikiliza, kwa hiyo Trump anatumia ile ile nguvu na siasa na akili ya kuja na Biblia, na ndio maana hapa nataka nikuonyeshe hii clip ili uone ya kwamba tayari unabii unaenda kujifunga tayari, ya kwamba anaahidi, anasema tunarudisha dini, serikali na dini zitakuwa kitu kimoja.
Proud to be part of Who doesn't love God bless? Who doesn't love
Anasema yeye mwenyewe tunarudisha dini yetu, tunairudisha Biblia.
Who doesn't love his USA?
Sio kwamba anarudisha Biblia, wanarudisha utawala wa Kirumi, anarudisha sheria za Kirumi.
Promoting USA.
Nataka nikuonyeshe Trump ni rais ajaye na ndiye atakayekamilisha mipango hii mizito pakwenda kujifunga na kuinuliwa tayari 666.
With who doesn't love his doesn't love
Sasa Trump yeye hana siasa za wale wanasiasa wengine pale Marekani. Yeye ameshaenda kuibukia, ameenda kwa shetani kabisa na kwenda kuchukua ajenda za kiulimwengu,
in
ajenda za shetani toka misingi ya ambapo unabii unapoanza kuzungumzwa. Sasa Trump anachukua ile njia ya yule mnyama. Sasa kwa sababu amechukua sera za mnyama kuzipeleka kwenye taifa la Marekani, na kumbuka nguvu ya yule mnyama iko wapi? Iko Marekani. Sasa Trump ili apate nafasi ya kwenda kusimama kurejea tena kwenye kile kiti, na ndio maana nakwambia anaenda kuwa rais, ili akapate kwenda pale kuwa rais, anachokifanya Trump anaangalia sera gani mnyama. Sera ya mnyama yoyote ukiishika lazima iwiki, kwa sababu zote ziko nyuma hapa, sijui kuandamana. Na ndio maana nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo Kenya, achana na masuala ya kupiga yule rais. Hiyo nguvu mnamshambulia huyo, hamjui. Nimewaambia kabisa huyo mzee, huyo rais wa Kenya mnamuonea. Kuna nguvu ya upapa nyuma ambayo sio tu Kenya, Nigeria imeshafika. Sio tu Nigeria, sehemu zote hao watoto sijui ndio wanaitwa gezi, lakini nyuma ya yote maandamano haya ni upapa. Hakuna nguvu itakayoweza kuushinda. Mnamshambulia tu rais, na ninawaambia na nimewaonya toka ile siku ya kwanza mnashambulia, nimewaonya wa Kenya, nimewaonya, niwaambia Mnashambulia rais wenu bure. Nyuma yake kuna upapa. Nguvu ya 666 inaandaliwa. Kwa nini Trump amepigwa risasi pale? Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya kafara. Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya jambo lolote ili kumuintroduce au kuintroduce nguvu anayotaka kuja nayo. Unajua Trump amepewa nguvu na tayari anafata kwenye akili za watu, na tayari watu wameshapata, wanampa respect kwa sababu tu kwanza kile kitendo cha kupigwa risasi hapo, alafu ajafa na akaendelea kufanya nini? Kushangilia. Alafu baada ya hapo nini kinaenda kutokea? Akapata jina kubwa dunia yote, vyombo vya habari vikagonga. Maana yake ndio rais ajaye ambaye atakayesimama. Alafu na mtu ambaye aliyeweza kumpiga risasi alikufa pale pale. Yaani nataka nikwambie huyu mnyama ana uwezo wa kutumia njia yoyote kukuinua wewe ama kuinua ajenda zake ili zifike kwenye akili yako ziataki, kukuandaa kwa ajili ya kufika kwenye pambano la mwisho. Na hizi harakati zote, sijui Trump amepigwa risasi, ni harakati za mnyama. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, sera ile ile, maarifa yale yale anayoyatumia Trump amerudi na ajenda ile ile, anakuja ameshikilia Biblia. Ni ajenda na akili ya mnyama, ili wengi wampokee. Waprotestanti watampokea, Wapentekoste watampokea, kila aina ya mtu na wale waliojiunga nao dini mpya Kiislamiki tayari duniani watampokea.
Papa Francis ni kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki kuwahi kukanyaga katika rasi ya Arabuni ambako ndiko ulikozaliwa Uislamu. Amekutana na viongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu mjini Abu Dhabi katika ziara yake hii ya kihistoria inayolenga kuimarisha amani kupitia mdahalo wa kidini. Amekaribishwa kwenye kasri la rais kwa heshima kubwa. Ziara hii ya Papa imekuja wakati kanda hiyo ikigubikwa na vita vya Yemen ambavyo vinalishirikisha pia jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu likiwa na jukumu katika muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia.
Unafikiri hatoshinda? Atashinda. Ukristo una nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba usiku umezidi kuendelea sana. Usiku umeendelea kupita maelezo, namna ambavyo tunaiona dunia inaelekea mwisho. Tunaona ulimwengu unafika mwisho, yani kitu ambacho kinachotuonyesha ya kwamba ulimwengu unafika mwisho ni yale ambayo Yesu aliyazungumza, yote yatatimia, na yote tunayaona kila kupambazukapo. Jamani, tunazidi kuona ya kwamba usiku umeendelea sana. Asubuhi inakuja, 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 asubuhi inakuja. Wakina mama, asubuhi inakuja. Yani saa siku zinapita, zinaashiria asubuhi inakuja.
Usiku umeendelea sana.
Kadri tunavyoutazama wakati, tunauona usiku umeendelea sana. Tukitazama vijijini, usiku umeendelea sana. Mashambani, usiku umeendelea sana. Mjini, usiku umeendelea sana. Makanisa, usiku umeendelea sana. Serikalini, jamani, usiku umeendelea. Kila mahala, mahala, mahala kunaonyesha usiku umeendelea. Karibu kupambazuka, karibu kupambazuka. Jamani, ishara zote mbingu zinatabiri, bahari limetabiri, anga linatabiri ya kwamba usiku umeendelea. Yesu anarudi, Yesu anakuja.
Wakina mama mlioko huko, saa ya kuchangamka. Wakina mama mlioko pale Ulaya, saa ya kuchangamka. Usiku umeendelea, umeendelea. Mlioko pale Bukoba, mlioko pale Tanzania, mlioko pale Arusha, mlioko Malawi, Marekani, Msumbiji, pale Arusha, mama wapi, Uganda, Kongo, usiku umeendelea. Wapendwa, napiga mbiu ya kwamba usiku umeendelea. Jamani, usiku umeendelea, usiku umeendelea. Sijui tutasema nini, tutafumaniwa muda ambao tusiozani. Yesu anarudi jamani, muda ambao tusiozani, parapanda italia. Ninawaamsha, ninawaamsha, nimeendelea kuwaamsha ya kwamba usiku umeendelea. Kila jambo limekamilika, kila jambo linalomleta Yesu liko mbele yetu, liko mbele yetu. Siku umeendelea, siku umeendelea, siku umeendelea. Niseme kwa lugha ipi? Niseme usiku umeendelea. Dalili ambazo Yesu alizisema zote zimetimia. Unabii wa manabii ambao Yesu aliutoa kwa kupitia nabii wake Yohana katika kisiwa cha Patmo, wote unakaribia kufika mwisho. Tunangoja utimilifu na tayari umetimia. Ufunuo 17 umekwisha kuanza kutimilika. Ufunuo 13 nao uko mbioni kujifunga, huo ndio tunaonao unaelekea mwisho, maana uko kwenye hitimisho. Ufunuo 17 pia umeshatimia kabisa, nadhani uko umeshatimia kabisa, lakini Ufunuo 13 huo ndio tunautazamia, ambao ni mwishoni kabisa, mwishoni kabisa. Hebu sikiliza, sikiliza. Nimekuwa nikizungumza sana ya kwamba usiku umeendelea sana. Nikuambie tu, funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama hawa, nakushukuru kwa ajili ya hawa ndugu, nakushukuru kwa ajili ya wakati, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru kwa ajili ya Roho wako ambaye anazidi kutukumbusha na kutuonyesha ya kwamba wewe unakuja. Baba, utusaidie tusije kuachwa na safari yako. Wewe ujapo katika ulimwengu huu, Baba, usituache, na kusihi na kukuomba, nami miongoni mwao nisaidie Mfalme, nisikomee kupaza sauti, nisaidie na unitie moyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba usiku wetu umeendelea sana. Mfalme wa falme anakuja. Oh, ninayo habari njema, habari njema, habari njema ya kwamba usiku umeendelea sana. Hebu ngoja nikuonyeshe jinsi usiku ulivyoendelea. Nimekuwa nikikusomea katika Ufunuo, nataka nikuonyeshe ya kwamba usiku umeendelea mno, umeendelea mno. Kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekamilika. Unangoja nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Hebu sikiliza katika Ufunuo 13, Ufunuo 13 nikuonyeshe kitu hapa. Usiku umeendelea mno. Ufunuo 13, soma pale kuonyeshe kitu leo, nikuonyeshe kitu ya kwamba usiku tayari pamekaribia kupambazuka. Kila kitu kiko tayari, kiko mbioni. Sikiliza katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama alikuwa ni mnyama, alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kichwa cha simba. Yaani yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Katika mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Maana yake tunauona ufalme wa Rumi hapo unazungumzwa. Ufalme wa Rumi unatoka katika bahari, maana yake unatokea duniani. Nimekuwa nikikuonyesha ya kwamba ufalme huu ulitawala kipindi cha nyuma kabla Yesu hajaja.
Aliukuta utawala wa Kirumi umetawala dunia, haukutawala taifa moja, ulichukua dunia yote ukaitawala. Utawala wa Kirumi ulitawala sana. Sikiliza, lakini katika miaka ilipofika miaka 400 pale ukawa umepoteza nguvu, ulipoteza nguvu, lakini ukaanza kutafuta tena nguvu. Papa aliweza kukamatwa, ambaye alikuwa ni jemedari Betha, ambaye huyu aliweza kumkamata akampeleka kwenye gereza. Papa akafia katika gereza. Kwa hiyo ndio maana jeraha lake la mauti likapona, maana alionekana kama, sikiliza, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Maana yake utawala wa kipapa, utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu. Yule jemedali alimkamata akamchukua akamfunga katika gereza papa wa kwanza, ambaye alikuwa anatesa kanisa lake, ambapo alikuwa anashurutisha kanisa. Utawala wa Kirumi ulikuwa umetawala dunia, ukashika serikali katika dunia na ukashika serikali katika kanisa. Maana yake ulikamata madaraka, yani serikali na dini ikaungana ikawa kitu kimoja. Katika miaka hiyo serikali na dini vikaungana vikawa kitu kimoja. Kwa hiyo sheria ililazimishwa kwamba hakuna chochote ambacho kitaelekezwa kwenye nchi ama katika utawala huo, katika taifa hilo, katika ulimwengu huo. Wakati wa utawala huo hapakuwepo na mtu wa kutoa sheria ya kwamba hii itakuwa ni ya kanisani ama hii itakuwa ni ya kidunia. Maana yake mfalme ama utawala huo wa Kirumi ulipokuwa unatunga sheria zake, maana yake zilikuwa zimeambatana na serikali. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ikitoka sheria kama ni kuabudu kitu fulani, ilikuwa lazima kwenda kuabudu. Na ndio maana mitume wakauawa. Kwa sababu gani? Walikataa kuambatana na hizi sheria ambazo shetani katika utawala wa Kirumi aliziingiza katika miaka hiyo katika utawala wa Kirumi. Kwa hiyo aliwaangamiza mitume, wakauawa, wengine wakakimbia, wakaenda wapi? Wakaenda katika taifa la Marekani ambako ndiko kulitangazwa uhuru wa kinini, wa kuabudu. Sasa sikiliza vizuri, ndipo Biblia inaeleza hapa, kimoja cha kichwa chake kilionekana kana kwamba kimetiwa jeraha la nini? La mauti. Maana yake ni utawala wa Kirumi ulionekana umetiwa jeraha la mauti. Maana yake kiongozi wa utawala wa Kirumi wa serikali hiyo kipindi hicho akakamatwa na jemedari Betha, akampeleka kwenye gereza huyu papa wa kwanza, akafungwa na akafia gerezani. Na ndiyo maana inasema Biblia, utawala huu ulipoteza nguvu. Na ndiyo maana ya kusoma neno hili inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la nini? La mauti.
Utawala huu ulikuwa unalazimisha sheria, ilikuwa ikitolewa inaenda mpaka inanyanyasa uhuru wa kuabudu, kwa sababu ilikuwa ni serikali iliyokuwa imeungana na dini. Serikali ilikuwa imeungana na dini.
Sasa sikiliza vizuri, Biblia inasemaje hapa mbele? Nimekusomea sana kila siku hapa. Katika anasema hivi, angalia vizuri anavyosema hapa. Angalia,
na pigo lake la mauti likapona tena, dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Maana yake jeraha la mauti. Yohana anauona tena ufalme huu katika ulimwengu, katika nyakati za mwisho. Ufalme huu
Utawala huu wa Kirumi unakuja kuibuka tena ukapata nguvu, utarejesha nguvu. Yohana aliuona ufalme kipindi hicho ukawa umepoteza nguvu. Nimekuambia alikamatwa papa akafia gerezani, ambaye alikuwa anawatesa taifa la Kirumi, serikali ya Kirumi, dini ya Kirumi, empire ya Kirumi ilikuwa inawatesa mitume na manabii walikuwa wanauawa kipindi hicho. Ilikuwa inalazimisha kukanyaga Biblia, kufundisha mafundisho yasiyokuwa sahihi, mafundisho ya Bikira Maria, mafundisho ya tusali rozari, mafundisho mbalimbali, mafundisho yaliyo kinyume na Mungu, kinyume na Biblia, kuabudu sanamu, kumwabudu shetani. Kwa hiyo jeraha lake likapona. Yohana anaonyeshwa tena katika nyakati hizi ya kwamba jeraha lake akaliona limepona, kwamba kumbe unabii huu Yohana anauona tena kwa mara nyingine, ufalme huu anauona tena Yohana unaenda kuinuka kwa upya. Na ndio maana hapa sasa anaposema, anasema hivi, jeraha lake la mauti na pigo lake la mauti likapona, na dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Maana yake baada ya ufalme huu kuinuka tena, baada ya ufalme wa Kirumi, utawala wa Kirumi utakapoinuka, utawala wa kishetani, utawala wa shetani, utawala wa namba 666, baada ya kuinuka tena, Yohana anasema dunia yote ikaustajabia, dunia yote ikaushangaa, dunia yote ikastaajabu. Kwa nini staajabu? Iliona tena utawala wa kutisha kama vile ambavyo Yohana alionyeshwa wanyama wote wanne. Maana yake nimekuambia fasiri ya mnyama. Biblia inaposema kisha nikaona mnyama, maana yake ni falme, watawala, ni serikali zilizokuwa zimeinuka katika dunia, wakina Nebukadneza, ufalme wa Medi na Wajemi, wakina kina Alexander. Ufalme huo ndio unazungumzwa, ni wale wanyama wanne Yohana anaonyeshwa. Lakini pia utawala huu pia alikuja kuonyeshwa Daniel katika Danieli 7 ukisoma pale, na Danieli pia alionyeshwa ufalme huu. Danieli mwenyewe alistajabu, akamstajabia pia ule mnyama wanne. Na Yohana na yeye alipomuona huyu mnyama wanne alimstajabia huyu mnyama wanne, maana alikuwa ni tofauti na wanyama wengine. Na ndiyo maana hapa Biblia inasema hivi ya kwamba hivi inasema hivi, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia nani? Mnyama yule. Maana yake hata Yohana alipouona katika miongoni mwa wale wanyama wote wanne aliowaona, ukisoma katika Ufunuo 13 utaona pale, kuanzia Ufunuo 13 hapo mstari na kuendelea, utaona pale Yohana anasema kisha nikaona mnyama, kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Bahari maana yake ni duniani. Bahari nimekuambia ni dunia. Naomba ujifunze hizo funguo za unabii, nisikilize vizuri. Kwa hiyo Yohana hakushangaa wale wanyama wote watatu, lakini Yohana anakuja kuona mnyama wanne akamstajabia na akashangaa, akaogopa, maana mnyama yule alikuwa hana mfano, alikuwa hakuna wa kufanana, alikuwa fanani na wanyama wengine. Yohana akastajabia. Ukisoma katika Danieli 7 pia Danieli mwenyewe anaonyeshwa huo huo ufalme, na yeye alipofika katikati ya ufalme ule wa nne, maana yake yeye mwenyewe, yeye Danieli alizimia kabisa, akazima. Alipozimia, Bwana akamwamsha, malaika akamwamsha, akamwambia Yohana, amka, endelea, andika, andika ndoto hii, ni ndoto hii, maana lazima itimie, lazima itimie. Danieli akasema, Bwana niruhusu niweze kuwepo katika nyakati hizo, ambapo Danieli alitamani kuona ili ashangae, ili aone kizazi hiki, aone utimilifu wa unabii huu. Danieli anamwambia Mungu alipokuwa anamuonyesha, anamwambia Yesu kwamba natamani niwe, unifanye niwe mpaka wakati huo, nifanye niwe hai. Baada ya kuona akasema nifanye niwe hai. Mungu Yesu anamwambia kwamba hapana, Yohana, muda wako umefika, wewe andika njozi hii, maana Itahubiriwa katika nyakati za mwisho na lazima itimie, haitakawia, lazima ifanye nini? Itimie. Wewe andika, kisha naenda kapumzike, maana haya yote unayoyaona ni ya wakati ujao. Pumzika, usubirie wakati wako. Kwa hiyo Danieli hakupewa ruksa ya kuwepo mpaka muda huu, lakini aliomba ruksa ya kuwepo mpaka muda huu, lakini Mungu aliruhusu aweze kupumzika, na amelala mauti, anangoja parapanda ya Bwana. Sikia, yeye mwenyewe Danieli aliogopa yule mnyama wa nne, maana ni mnyama mwenye akili, ni mnyama afanani na chochote, ni mnyama afanani na wanyama wengine, anatumia akili ya namna ya kipekee sana. Sikiliza mtu wa Mungu, nataka unielewe. Yohana mwenyewe anawaona wanyama wanne akastaajabu, akasema jeraha lake la mauti litapona tena, ufalme huo wa Kirumi utainuka tena katika dunia, na utakapoinuka ufalme huu ambao uliwaua mitume, uliwaua manabii, uliwaua mitume, wakauawa kwa vifo vya ajabu, ndio ufalme ambao ulimuua Yesu. Sasa kwa nini dunia istajabia? Ni kwa sababu ni ufalme wenye mambo ya ajabu, ni ufalme wa kishetani. Dunia yote ilistaajabu. Ehe, huyu mnyama anaendeleaje? Hebu nisikilize vizuri mtu wa Mungu, nimekuwa nikikusomea sana hapa, nisikilize vizuri upate kunielewa. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu hapa. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Mstari wa 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Maana yake wakamsujudu yule mnyama, maana yake ule utawala dunia itamsujudia dunia kukumstajabu, maana yake itamuogopa. Ufalme huu unatisha, ufalme huu unalazimisha sheria zilizo kinyume na Mungu kwa lazima, kwa nguvu. Zitatangaza matangazo, zitaingiza sheria kwa upya, zile zile sheria zilizotokea kipindi cha mitume, wakauawa mitume, wakauawa, wakaangikwa msalabani. Sheria unyama, utawala huu, mnyama huyu, utawala huu ukarudisha tena sheria. Ndio maana Biblia inasema wakamsujudia, anasema kwamba wakamsujudu yule joka, maanake shetani. Kwa kupitia huyu mnyama watu watamsujudu yule joka. Maana yake kupitia utawala huu wa Kirumi, kupitia utawala huu wa kipapa, kupitia utawala huu wa serikali ya Kirumi, kupitia utawala huu wa dini ya Kirumi, utakapoinuka tena, na umekwisha kuinuka tena, na upo tayari sasa tena, umepamba moto duniani, duniani. Nimekufundisha sana mtu wa Mungu. Papa yuko mbioni kila taifa. Nimekuonyesha masomo yangu yote, nimekupa historia yote na kuonyesha harakati zake. Jamani, hata ya kutengeneza umoja wa makanisa ulimwenguni ni yeye mwenyewe. Amewadanganya makanisa mengi, wameenda kujiunga naye kwa kuandaa katika wakati wa mateso ya watumishi wa Mungu ambayo yanakuja. Ndiyo tayari Abu Dhabi pale dini mpya imeshazaliwa, lakini yote hiyo amewadanganya kwa lugha moja ya kwamba tuungane, tuwe na umoja ili tuwe na tumwabudu Mungu vizuri. Yeye anazungumza tumwabudu Mungu mmoja, lakini hakuna nuru na giza viwezi kuchangamana, kwa sababu kuna watu mafrimasoni walisaini pale huo umoja huo, hakuna umoja wa hivyo. Maana yake umoja wa Kristo uliopo ni ule wa Mungu, roho mmoja, mafundisho aina moja, Yesu Kristo, jina la Yesu, ubatizo mmoja, na ndio umoja wa Kristo tunaotambua. Lakini umoja wa makanisa ulimwenguni ni umoja wa mashetani, kwa sababu ndani yake ni umoja ambao umeunganisha mafrimasoni, waabudu majoka, waabudu miungu mbalimbali, wote wamekuja humo ndani, wameungana humo ndani.
Kwa hiyo ni umoja ambao hauendani na nini? Na Biblia. Maanake ni umoja ambao shetani huyu mnyama ana ajenda zake, ambaye ni nani? Ni Papa, kupitia kurejesha ile nguvu yake ya yule mnyama wa kwanza, maana yake utawala wa Kirumi wa kwanza. Na ndio anaonekana hapa ameshaanza kuinukia kupitia wapi? Ameinuka kupitia umoja wa makanisa ulimwenguni, na wamempa nguvu maaskofu, wamempa nguvu makanisa, wamempa nguvu. Mnyama ameshapata nguvu kupitia nini? Umoja wa makanisa ulimwenguni, na ndio kiongozi hapo alipo. Na kanisa jipya ama dini mpya imezaliwa, nimekwambia sana, Abu Dhabi, Amerika ya Kusini, walifanya mwaka 2014 ndipo walienda kusaini, dini zote zilisaini pale. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hapo ndipo akaanza kupata nini? Kupata nguvu zake. Yupo katika umoja wa mataifa, yeye pia ni mwenyekiti. Nimekufundisha sana hilo, lazima ulikumbuke hilo. Yeye pia ni mwenyekiti hapo. Kwa hiyo mamlaka yote anayo, ana pembe mbili. Ndio maana nakwambia ni mfano wa mwana kondoo, naye ana pembe mbili. Tutaisoma hapo vizuri. Ni mfano wa nini? Wa mwana kondoo. Sasa sikiliza, kwa nini narudia rudia kila siku haya mambo? Narudia rudia haya mambo ili kusudi upate kuelewa unabii kadri unavyoendelea kutimia. Narudia ili kusudi upate kuelewa. Sikiliza vizuri mambo haya. Kwa hiyo sikia, wote watamsujudu. Maana yake kupitia Papa, kupitia umoja, kupitia mnyama na utawala huu wa Kirumi utakapoinuka, na tayari umeshainuka, tayari umeshaweka ajenda. Katika kikao cha G7 ameweza kuhutubia. Wewe mwenyewe umeona kikao kile cha juzi hapo Misri walikwenda, hata Samia alikwenda, hata mataifa na marais walikwenda pale kwenye kikao cha G7. Lakini pia kuna mipango 17 ya Umoja wa Mataifa ulimwenguni. Nadhani hata dunia, hata Tanzania hapa, hata Marekani, hata yani dunia yote na mataifa yote, nimekuambia hivi kwamba wanahusika na hiyo ni ajenda mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba wanaenda kusimamisha mpango huu. Sasa kuna jambo hapa nataka nikwambie, na ndio maana nimekuambia tayari usiku umeendelea sana. Nisikilize mtu wa Mungu, unisikilize vizuri. Sikia vizuri. Anasema hivi, naye akapewa kinywa cha kunena maneno ya makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 40 na ngapi na miwili. Akafunua kinywa chake amtukane nani? Mungu. Unajua ameshaanza kumtukana nani? Papa. Ameshaanza kufanyaje? Ameshaanza kumtukana. Kwa nini? Ushoga ni kukufuru hapo. Ushoga. Alafu juzi anazungumza kwamba unajua hakuna jehanamu. Wenye dhambi wanapotea lakini moto haupo. Huyo huyo ndio anatukana hivyo. Maana kapewa kinywa anaanza kutukana. Anatukana hapo. Anamtukana nani? Mungu. Anazungumza kwamba hakuna dhambi. Yaani mwenye dhambi haendi motoni na hakuna jehanamu, hakuna moto wa milele. Ndivyo hivyo. Angalia, hayo ndio makufuru ya kumtukana Mungu. Sikiliza vizuri. Angalia, ni mnyama huyo huyo ambaye ndio anatumiwa. Ni umoja wa makanisa ulimwenguni, yeye ndio kiongozi. Sikiliza vizuri hapo nielewe tafsiri yake. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana juu jina lake, maskani yake, nao wakao mbinguni. Sikiliza vizuri tena, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakao juu ya nchi. Watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Cha nani? Cha mwana kondoo aliyechinjwa katika tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Maana yake akapewa uwezo wa kupigana na watu wote dunia yote akapigana nao, lakini akawashinda wale wote ambao hawakuandikwa katika kitabu cha nani? Cha uzima. Maana yake wale ambao hawajasimama katika kweli, hawajajiandaa kupigana na hii vita, hawajajiandaa kujua kwamba kukabiliana na hatari inayokuja. Masaa haya ndio wanaandaliwa watakaoweza kustahimili kwenye lile pambano, wanaoenda kustahimili kwenye hii vita. Ndio maana anasema atakapoinuka atatangaza sheria, na anaelekea kutangaza sheria, na anasema atapewa uwezo wa kupigana. Atapigana kabila, jamaa, Kabila, jamaa, atapigana na watu wote, atapigana na lika za watu wote, atapigana na mataifa, atapigana na viongozi, atapigana na wachungaji, atapigana na waimbaji, atapigana na wachamungu wote, kabila, jamaa, lugha, atapigana nao, naye atawashinda, atawashinda. Lakini Yesu anasema wale peke yao ambao atawashinda ni wale ambao hawajaandikwa katika kitabu cha nani? Cha mwana kondoo. Maana yake muda huu ni muda wa kujiandaa. Ndio maana sasa watakaoshinda ni wale ambao wanaijua hii siri, wanajua kwamba lazima kanisa litapitia hapa, lakini kwa sababu shetani amedumbukia katika vyuo vya Biblia, ameshawadanganya wengi ya kwamba hii vita haitakuwepo, na ndio maana amewaita, amewapeleka wapi? Amewapeleka katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, wameenda kusaini. Kwa sababu gani? Kule ameshawatangulia kule kwenye vyuo vya Biblia vya vyote, ameshapandikiza mamluki wengi, wameshafundishwa nini? Wameshafundishwa Yesu atakuwa amelichukua kanisa, watu watakuwa wameenda wapi? Mbinguni. Na ndio maana walienda kusaini Amerika Kusini pale, walienda kusaini saini ya kuungana na wakajiunga katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Na mwisho wa siku nimekwambia atawageuka, na kuwageuka ni nini? Na wote watastaajabu. Makanisa waliojiunga watastaajabu, watamstaajabia yule, watageuka, watawageuka, wataanza kujiuliza, mbona huyu ni mwenzetu, mbona imekuwaje? Na ndio sasa hivi ameshaanza kuwageuka, mara anasema kwamba oh, hakuna jehanamu. Nadhani wenyewe wanastuka, wanajiuliza vipi, mbona huyu ni mwenzetu? Mara anasema kwamba mashoga wapeni nini, wapeni haki zao. Wanajiuliza mbona hivi? Kanisa la Rumi limeshagawanyika, hata Roman Catholic ndani yake na makanisa yake madogo madogo tayari yameshagawanyika, kumepasuka katikati, kanisa limeshapasuka katikati, na wengine wa Roman Catholic, watu wa Mungu walioko mle ndani wameshakataa, lakini kanisa limeendelea kujigawa kwa sababu tayari anazidi kunena maneno ya makufuru. Na wale waliojiunga katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ambao wanasema ya kwamba tutakuwa mbinguni, tutakuwa tuna nini, hawajui ya kwamba yeye huyo huyo alipandikiza mamluki katika vyuo vya Biblia ili wafundishwe hivyo makanisani kwamba nyinyi hiyo kitu haiwahusu, kwa hiyo endeleeni. Kwa nini? Lengo ni kuwapumbaza watu. Wamepumbazwa, makanisa yamepumbazwa toka muda mrefu, watu wamesinyaa, wanajua hivi hii kitu sisi haituhusu, au nabii huo, na watu wana comment ujinga, hawajui fasiri ya huu nabii kwa sababu wameshavurugwa. Hapa ndipo penye siri ya watakatifu. Neno la Mungu linasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu wao waishikao amri waishikao imani ya Yesu na amri za Mungu. Sikiliza, hapa ndipo penye subira, maana yake penye akili, wenye akili watafahamu. Anasema watajua, wataijua namba hii, watajua siri hii, wataijua siri hii ambayo Yesu mwenyewe aliachilia kwa kanisa, watoto wake, kwamba wawe tayari, wajiweke tayari kwa ajili ya kupigana saa yaja. Tunakabiliwa na muda huu. Sikiliza jambo hili linaloenda kutokea. Hey. Usiku umeendelea, usiku umeendelea mno. Anasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu mwenye kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu ana sikio, akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Huu ujumbe ni wa kwetu, hautakuwa mbinguni wewe na kuambia. Epuka hizo propaganda, ondoka kwenye hizo propaganda. Mambo yako tayari yameshatimilika na yanatimilika machoni pako. Nawaambia wachungaji, badilisheni injili hiyo. Mmeshadanganywa kwa sababu mmeshapigwa upofu kule kwenye vyuo vya Biblia. Naomba mbadilishe hivi vitu, kanisa litapitia dhiki hii hapa. Badilisheni kufasiri unabii, badilisha, badilisha. Sikiliza vizuri, kila kitu kinatimia. Unabii uko hapa, hautafsiri na akili za kibinadamu. Sikiliza vizuri sasa, sikiliza vizuri. Ufunuo 13 mstari 11, ambapo ndio penyewe sasa huyu mnyama anaenda kuinukia wapi? Ambapo tayari ameshainuka na kuonyesha anaenda kuinuka kesho kutwa hapa. Sikiliza, anaenda kuinuka kesho kutwa, subiri uone anainuka ikwae, anainukaje hapa. Sikiliza, kisha nikaona mnyama mwingine Akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Kisha nikaona mnyama, nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, akipanda mnyama mwingine akipanda kutoka katika nini? Katika nchi. Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na pembe mbili. Maana yake sasa utawala huu unakuja kuinukia. Yohana nauona unaibukia wapi? Kwenye taifa la Marekani, taifa lenye nguvu. Marekani ni taifa kubwa, likinena jambo lazima mataifa mengine yafate mkia. Na washangaga watu wanaanza kuizungumzia Israeli na Marekani waipambanishe. Sikiliza, hakuna cha Israeli. Israeli ya zamani ilishagaachwa. Acha kuweka sifa za Israeli ya zamani ambayo haipo kabisa. Israeli ishafutwa kwenye ramani za upiganaji. Israeli ishapigwa, ni kitu cha kawaida tu. Maana taifa linalotambulika lenye nguvu duniani ni hili hapa, na ndio maana mnyama huyu hapa anakwenda kuibukia pale Marekani. Tunamuona hapa Ufunuo 13 mstari wa 11, utaona hapa taifa la Marekani hili hapa ndio ni kubwa duniani, ambalo ndilo litafanikisha, ambalo ndilo kwenye harakati za mwisho kwenda kuleta mapinduzi ya kuileta dunia mpya, mapinduzi ya kusimamisha 666. Sikiliza vizuri hapa. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Maana yake ni kwamba mnyama ataibukia, ameshaibukia. Kwani uelewi ya kwamba shetani na ni papa, yani harakati zake zote anazifanyia wapi? Marekani. Anaibulia pale, yani dini ya Kirumi, dini ya Kirumi, dini ya Kirumi, mamlaka ya Kirumi, dini ya Kirumi, utawala na serikali ya Kirumi hii iliyokuwa hai imeshapoteza nguvu, inaibukia hapo Marekani. Ndipo pana yani Roman Catholic ndio iko hapo. Dini ya Kirumi ya Kikatoliki iko pale, dini ya Kirumi iko pale, wakina Obama, wakina nani wako pale. Sikiliza mtu wa Mungu, ndipo utawala huu Yohana naona utainukia hapo, utapata nguvu. Na sasa nataka niende sasa kwenye point, kukurudisha huko kote, nimekukimbiza haraka haraka, ila huwa nalifundisha somo kwa kutulia, na nimelifundisha sana. Ukifuatilia vizuri huko ndani utaelewa mambo mengine ambayo nimeyafundisha kwa kina. Sasa naomba nikupeleke uone sasa kwamba tayari ameshainukia hapo, na harakati sasa za kwenda kusimamisha hizi sheria, za kwenda kusimamisha sheria nzito, kwa sababu harakati zote zimeshakamilika. Sasa unabii unaenda kujifunga wapi? Tunaona sasa hivi hapa kuna Biden sijui ambaye ndio mtawala sasa hivi, rais sasa hivi yule mzee Biden sijui, ambaye huyo mzee tayari hapo wanaenda kuchagua, yeye amejiondoa kwenye uchaguzi. Lakini nataka nikwambie, rais ambaye anayekuja kuitawala nchi ya Marekani ni Trump. Isikilize vizuri, naomba mnisikilize. Rais anayeenda kushika nchi ya Marekani ni Trump. Sasa Trump, angalia, ili apate kufika, kwa sababu ili afike anatumia ajenda kubwa ya muovu shetani. Ameshaingia naye makubaliano Trump, yeye hatokuwa na sera kama zile ambazo wanazifanya wanasiasa wengine. Yeye ameshaenda mbali, ameenda kuchukua sera za mnyama. Sera za nani? Sera za upapa ndizo anainuka nazo. Sera hizo za upapa, kumbuka papa yuko amekalia mnyama. Mnyama nani? Mwekundu sana. Nani? Shetani. Amekalia naye papa, amekalia mnyama mwekundu sana, shetani pale Italy. Maana yeye ndio anapokea nguvu kutoka kwa shetani kuleta duniani. Ajenda zote lazima atimilize utawala wa Kirumi. Sasa sikiliza, Kwa hiyo Trump anatumia ile ile nguvu na siasa na akili ya kuja na Biblia. Na ndio maana hapa nataka nikuonyeshe hii clip ili uone ya kwamba tayari unabii unaenda kujifunga. Tayari ya kwamba anaahidi, anasema tunarudisha dini. Serikali na dini zitakuwa kitu kimoja, anasema yeye mwenyewe.
I'm proud to be partnering with my very good friend Lee Greenwood, who doesn't love his song, God Bless the USA, in connection with promoting the God Bless the USA Bible. This Bible is the King James Version and also includes our founding father documents, yes, the Constitution, which I'm fighting for every single day, very hard to keep Americans protected. Also, the Bill of Rights, the Declaration of Independence, and the Pledge of Allegiance are all part of this God Bless the USA Bible. And it's just very important and very important to me. I want to have a lot of people have it. You have to have it for your heart, for your soul. Many of you have never read them and don't know the liberties and rights you have as Americans and how you are being threatened to lose those rights. It's happening all the time. It's a very sad thing that's going on in our country, but we're going to get it turned around. Religion and Christianity are the biggest things missing from this country, and I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong. In the end, we do not answer to bureaucrats in Washington. We answer to God in heaven. Christians are under siege. We must protect content that is pro-God. We love God, and we have to protect anything that is pro-God. We must defend God in the public square and not allow the media or the left-wing groups to silence, censor, or discriminate against us. We have to bring Christianity back into our lives and back into what will be again a great nation. And I think you all should get a copy of God Bless the USA Bible now and help spread our Christian values with others. There you have it. Let's make America pray again. God bless you, and God bless the USA.
Tunarudisha dini yetu, tunairudisha Biblia. Sio kwamba anarudisha Biblia, wanarudisha utawala wa Kirumi, anarudisha sheria za Kirumi. Nataka nikuonyeshe Trump ni rais ajaye na ndiye atakayekamilisha mipango hii mizito pa kwenda kujifunga na kuinuliwa tayari 666. Sasa Trump yeye hana siasa za wale wanasiasa wengine pale Marekani. Yeye ameshaenda kuibukia, ameenda kwa shetani kabisa na kwenda kuchukua ajenda za kiulimwengu, ajenda za shetani toka misingi ya ambapo unabii unapoanza kuzungumzwa. Sasa Trump anachukua ile njia ya yule mnyama. Sasa kwa sababu amechukua sera za mnyama kuzipeleka kwenye taifa la Marekani, na kumbuka nguvu ya yule mnyama iko wapi? Iko Marekani. Sasa Trump ili apate nafasi ya kwenda kusimama kurejea tena kwenye kile kiti, na ndio maana nakwambia anaenda kuwa rais, ili akapate kwenda pale kuwa rais, anachokifanya Trump anaangalia sera gani mnyama. Sera ya mnyama yoyote ukiishika lazima iwiki, kwa sababu ndio mnyama mwenye nguvu na sera kubwa.
You have as Americans and how you are being those rights all the time.
Maana anasema na hakuna wa kushindana naye, ana akili nyingi.
What's going on, but we're going to get it turned around.
Hebu sikiliza, Trump anasema
Religion is the biggest things missing from this country.
ataenda kurejesha dini na dini itakuwa sio ya kuchezea,
We need to bring them back. The biggest problems we have, that's
itakuwa ni kurejesha kwa nguvu. Hebu sikiliza kama hapo anasema kwa nguvu,
Americans need a Bible in their home.
anasema tunaenda kurejesha dini kwa nguvu.
Favorite book.
Sasa swala la imani ni la uhuru, sio la nguvu.
America great again.
Swala la wokovu, swala la imani Halihitaji nguvu. Kwa hiyo ukiona anazungumza sera watatumia nguvu, maana yake anaenda kurudisha. Atakapokuwa rais anaenda kurudisha nguvu ya dini ya Kirumi, serikali ya Kirumi. Ndio maana anasema jeraha lake la mauti litapona tena. Hebu sikilizeni watu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, linaenda kupona hapa sasa. Unajua limeshapona sasa, bado halijaanza kufanya kutoa makufuru, sheria ngumu na watu watauawa. Sasa linaenda kwa sababu limeshapona, anachoenda kufanya nini sasa? Kulazimisha ibada. Kulazimisha ibada gani? Ibada itakuwa moja.
Now and help spread our.
Anasema hivi,
There you have it. Let pray again.
sikiliza mtu wa Mungu, Trump,
Bless you and God bless the USA.
Trump, angalia sera hii ameichukua yeye.
To be partnering friend Lee Greer. Doesn't love his people. God bless the USA.
Anasema hivi, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
USA. This Bible is the Constitution, which I'm fighting for every
Maana yake dini itaungana na serikali kupitia mataifa la Marekani litakapotangaza.
to keep Americans
Kumbuka, ndipo nimekwambia mnyama ndipo alipoibukia, na ndipo taifa la Marekani hili linazungumzia, litatangaza sheria. Na kumbuka kituo hiki ni cha yule papa. Papa ndio ameishika Marekani. Na kumbuka papa ni Rumi. Papa ndio kiongozi, inazungumza hapa Rumi ndio kiongozi, papa ndio kiongozi wa vitu vyote vinavyoendelea sasa hivi hapa. Sijui ushoga, sijui kitu gani, sijui makorokoro, yote yale maovu unayoyaona, mchakato wake huko chini huku, sijui hao wazee genzi, sijui genzi, watoto wale wanaopinga. Nitakuletea pia hata maandamano, wale vijana wadogo wadogo, ni mpango ule ule.
Country is going haywire.
Ajenda zote ziko nyuma ya papa,
All Americans need a
zote ziko nyuma ya papa. Sijui kuandamana, na ndio maana nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo, nimewaambia sana hapo Kenya, achana na masuala ya kupiga yule rais.
it's a lot of Bible is a reminder we have to bring back American religion. Religion is so important.
Hiyo nguvu mnamshambulia huyo, hamjui.
Come back strong, just like our country.
Nimewaambia kabisa, huyo mzee, huyo rais wa Kenya mnamuonea.
In the end, we do not answer. Can we answer?
Kuna nguvu ya upapa nyuma ambayo sio tu Kenya, Nigeria imeshafika.
Christians are protect content,
Sio tu Nigeria, sehemu zote hao watoto sijui ndio wanaitwa genzi, lakini nyuma ya yote maandamano haya ni upapa.
not in the square and not allowed by the media,
Hakuna nguvu itakayoweza kuushinda.
silent censor against us.
Mnamshambulia tu rais. Na ninawaambia na nimewaonya toka ile siku ya kwanza mnashambulia. Nimewaonya wa Kenya, nimewaonya, niwaambia mnashambulia rais wenu bure.
You all should bless
Nyuma yake kuna upapa. Nguvu ya 666 inaandaliwa.
values with others.
Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, jambo hili litalazimishwa.
Let's make America pray again.
Dini itakuwa moja pamoja na nini?
Very good friend, Lee Who doesn't love his bless the USA?
Na dunia. Na ndicho kinaenda kutokea. Msikilize Papa, msikilize Pope Trump ameshika Biblia, anasema naenda kurudisha, inaenda kurudishwa Biblia na amri 10 za Mungu zinaenda kuwekwa kwenye madarasa.
Bless the King James the document
Sasa niambie, na hizo kauli zote ni za kwake,
to keep Americans protected. Also, the
hizo kauli zote ni za kwake.
and the Pledge of Allegiance.
Amri zote 10 zinaanza kubandikwa madarasani kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Uniambie, amri 10 za Mungu zitaenda kuwaje mle ndani? Hizo amri 10 za Mungu zinaenda kuwaje?
Many of you have never read them and don't know those and rights you have and how you are
Ni amri gani? Ni sheria gani? Maanake zitaenda kubandikwa duniani kote na zitalazimishwa kama sheria za nchi.
rights. It's happening all the time.
Maana yake tena nasema katiba itakuwa ndani ya Biblia itakayoiongoza Marekani.
Religion and Christianity are the biggest things missing. And I truly
Katiba ya Marekani itakuwa ndani ya Biblia.
that's why our country is going haywire. Because it's religion.
Katiba na sheria ya nchi ya Marekani itakuwa ndani ya nani?
And I have,
Ya Biblia.
it's my favorite book. It's a lot of people's.
Sasa wewe niambie,
This Bible is a reminder that the biggest
sheria na katiba na Biblia vinaendana?
America and to make again is our religion.
Sheria ya nchi, katiba ya nchi na Biblia.
So so missing.
Watu ambao ni wajinga wanaona kana kwamba anaongea kitu ambacho kiko sawa.
It's going to come back. Countries. In the end, we do not answer to
Lakini kuna ajenda nzito inaenda kulipuka hapo. Serikali na dini zikishaungana, hakuna mambo lazima yaharibike,
Content God. We love God.
mambo lazima yaharibike.
Anything.
Na anasema analazimisha kwa nguvu.
We must defend God and not allow the media or the left to
Jamani, jioni imekaribia. Na hapo sasa anaenda kusimama. Na ngoja nikwambie kitu kimoja.
discriminate against us.
Kwa nini Trump amepigwa risasi pale?
To bring Christianity back into our lives and back into, again, a great nation.
Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya kafara.
You all should get a copy of God Bless Bible Now and Christianity.
Mnyama huyu ana uwezo wa kufanya jambo lolote ili kumuintroduce au kuintroduce nguvu anayotaka kuja nayo.
There you have it. America, pray again.
Unajua Trump amepewa nguvu na tayari anafata kwenye akili za watu, na tayari watu wameshapata, wanampa respect kwa sababu tu kwanza kile kitendo cha kupigwa risasi hapo, alafu ajafa na akaendelea kufanya nini?
Partnering the song, God Bless the USA Bible. The King James also Father documents, yes,
Ushangilia. Alafu baada ya hapo nini kinaenda kutokea?
for every single
Akapata jina kubwa dunia yote, vyombo vya habari vikagonga.
also the rights, the Declaration of Independence, religions,
Maana yake ndio rais ajaye ambaye atakayesimama. Alafu na mtu ambaye aliyeweza kumpiga risasi alikufa pale pale.
God very important verse
Yaani nataka nikwambie huyu mnyama ana uwezo wa kutumia njia yoyote kukuinua wewe ama kuinua ajenda zake ili zifike kwenye akili yako ziataki, kukuandaa kwa ajili ya kufika kwenye pambano la mwisho.
that allows your heart. You have
Na hizi harakati zote, sijui Trump amepigwa risasi, ni harakati za mnyama,
our country, but we're going to get it turned around. Religion and Christianity are the biggest thing.
harakati za mnyama kwa lengo la kusimamisha tu ile saikolojia ya ulimwengu.
I truly believe we have to bring them back fast. I think it's the biggest our countries.
Trump anarudi na anarudi kwa njia ya Biblia. Hebu niambie, rais anaingia na siasa ya Biblia?
All Americans need a their home, and I have,
Ogopa, ogopa.
it's my favorite.
Naomba Wakristo usilichukulie jambo jepesi, muda umeshafika.
This that the biggest thing we
Anakuambia anaenda kurudisha Biblia,
America great again is our religion.
anakuambia kutakuwa na sheria inarudisha hii Biblia kwa nguvu.
Come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong.
Ndugu yangu, bado umesinzia.
In the end, we do not answer to bureaucrats in Washington. We answer to God.
Wakina mama bado mmesinzia.
Christians are under siege. We must protect content that is pro.
Tuko nyumbani, ni pale tunapaona nyumbani.
We love God. Protect that is pro-God.
Yesu anakaribia kuja.
We must defend God square and not allow the media
Una ajenda gani? Kwa nini sasa usikae macho?
silent censor.
Sijui maandamano ya watoto wale, sijui Kenya, sijui Nigeria, watu mnachanganyikiwa.
We have to into
Wa Kenya mnielewe.
what will be a great nation.
Sometime unajua
And I think you
kuna watu wanafikiri kuwa
bless the USA Bible now and help.
tunapoyaongea haya tunafikiri tunatoka kwenye akili zetu.
There you have it. Let's make America pray again.
Utumishi huu tulionao si bure.
God bless the USA.
Hatuongei na kuhubiri vitu propaganda, na kila kitu ambacho nimekihubiri, hata hayo yote ambayo yameanza kutokea, sijui manini, sijui mambo ya nini, yote tumewaletea hapa, nimewaletea hapa, na yametokea na yametokea na yametokea.
Connection King James Version also includes our founding father documents. Yes, the Constitution, which I'm fighting for every day, very hard.
Sasa hivi angalieni kinachoenda kutokea. Trump anaenda kurejesha Biblia,
Protect the rights, the Declaration of Independence,
anakuja na siasa ya kutumia Biblia.
part of this.
Kumbuka wakati utawala huu wa Kirumi ulipopoteza nguvu yake, watu wakakimbilia Marekani kwamba kuna uhuru wa kuabudu.
God bless. Very important, very important our people to your soul. If you've never read them and don't you have as Americans,
Watu walikuwa wakiuawa, mitume walikuwa wakiuawa, lakini wakimaliza kuwaua kipindi hicho, wakimaliza kuwaua mitume watu kama 200 leo, lakini kesho tena wameongezeka kama 200.
very sad thing that the biggest things missing from this country.
Mwisho wa siku utawala wa Kirumi kasema hawa watu wana nguvu sana, hatuwezi kuwamaliza.
I believe that we I think it's one of the problems that's why
Sasa tufanyeje? Tushushe silaha chini.
we've lost
Angalia saikolojia iliyotumika, tukubaliane nao.
all Americans in their home.
Na ndio maana utawala wa Kirumi ulianza kurudisha nguvu zake, uliwaalika pale Marekani, wakakimbilia wengi.
It's my favorite book. Biggest thing we,
Ukisoma katika Ufunuo 12, yule mwanamke akakimbilia jangwani. Jangwani wapi? Ni Marekani,
it's going to come back, and it's going to come back.
ambako ndiko ndio mwanamke ni kanisa.
In the end,
Kanisa lilikimbilia jangwani likaenda huko.
and we answer to God in heaven.
Kwa hiyo lilienda pale, kuna uhuru wa kuabudu, na wengi walikimbilia pale.
Christians are protect
Ndio
pro-God.
Lakini pale kulikuwa kumetangazwa uhuru wa kuabudu, na yeye ndio aliinukia pale akiwa na yeye ameshikilia Biblia.
Public square and not allow the media or the left wing and censor
Ameshikilia Biblia na wengi wakamkubali. Ndiyo maana wengi wamejiungamanisha.
into our lives and back into
Lazima muelewe, wengi wamefanyaje?
the great nation.
Wamejiungamanisha, wameshajiunga katika hii imani.
Get a copy of USA Bible.
Maana aliwaambia kwamba tayari jamani, msijali. Akaanza kuja kwa Biblia, anawakubalia, akaja kwa njia tusali pamoja, misa ya nyumbani, wanafuatwa mpaka nyumbani, wanapewa misaada, mashule yakafunguliwa, wakaja na unyenyekevu.
Doesn't love this song?
Akili ya yule mnyama ni mfano wa mwanakondoo, ana akili nyingi.
USA. Bless the USA
Ndio maana akateka watu wengi ulimwenguni, lakini taratibu, akiwa na lengo la kuwakamata taratibu taratibu na kuwanyonga.
James Version, and also yes, every single day. Very
Ndio maana ile ile triki aliyoitumia pale wakakimbilia Marekani. Ndio maana ile taifa la Marekani halijajengwa na wazungu, limejengwa na watu wa mataifa tofauti tofauti, walikimbilia pale. Unabii Ufunuo 12 inaonyesha yule mwanamke akakimbilia jangwani, kanisa lilikimbilia jangwani kwenye uhuru wa nini? Wa kuabudu.
Know the liberties
Ndio taifa hilo lilijengwa na watu wa mataifa tofauti tofauti.
being threatened.
Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, sera ile ile, maarifa yale yale anayoyatumia Trump, amerudi na ajenda ile ile, anakuja ameshikilia Biblia.
From this country,
Ni ajenda na akili ya mnyama, ili wengi wampokee.
to bring them back.
Waprotestanti watampokea, Wapentekoste watampokea, kila aina ya mtu na wale waliojiunga nao dini mpya Krislamiki tayari duniani watampokea.
Problems we have.
Unafikiri hatoshinda? Atashinda.
It's a lot of people's
Ukristo una nguvu duniani kuliko hata Uislamu, na kwa sababu hata Uislamu ameshaunyakua, ameshauzofisha, ameshajiunganisha nao, hawawezi.
is a reminder that the so missing, but it's going to come back.
Na ndio maana anatangaza dini Marekani, kwa sababu sasa anarudisha dini iheshimiwe, lakini sio dini hiyo ambayo unaichukulia wewe ya kuabudu kwa uhuru wa kuabudu, itakuwa ni ya lazima.
We do not answer protect content.
Na ndipo sasa mtu wa Mungu amekuja na ajenda hiyo, anakuja kunyonga watu.
We must defend God.
Hakuna kununua, hakuna kuuza usipokuwa na chapa ya yule mnyama. Lazima ukubaliane nayo. Lakini nikwambie jambo la mwisho, ni vizuri mtu wa Mungu, mifumo yote ya pesa, mifumo yote ya kwenda kununua, mifumo yote ya kusafiri, mifumo yote ya kazi itabanwa kwa watu wa Mungu, hawataweza. Kwa hiyo sasa, kabla jambo hili halijaenda kuitika kuharibika, ni vizuri natoa ushauri, wewe mtu wa Mungu uliyeko Marekani, wewe mtu wa Mungu uliyeko Sudani, wewe mtu wa Mungu uliyeko mjini, wewe mtu uliko Tanzania, wewe mtu uliyeko wapi, tafuta mahala ambako utaanza kupata uzoefu wa kuweza kujitegemea,
Bible is the King James Version and also includes our founding yes,
chakula mashambani, vijijini. Ndiyo muda sasa wa kuanza kutafuta mahala ambapo pakukubali kwamba sapata kuwa na ile chapa. Lazima uwe na chapa ile ya mnyama ndio ukanunue. Sasa kinachohitajika ili kusurvive, kumsubiri Kristo mpaka arudi, ni kujitafutia njia ya kulima mwenyewe.
Never read them and don't know the liberties and rights
Tafuta mahara penyewe sasa, tafuta vijijini, vijiji, anza kutafuta fedha zako, tafuta taratibu. Muda unakuja, Trump anaenda kuingia, anaenda kuharibu mambo. Na kama hatoingia Trump, nataka nikwambie, anayeenda kuinuka kwenye kile kiti pale Marekani ndiye atakayekamilisha huu mpango.
Biggest problems we have. That's why our country is
Mungu akubariki, Mungu akupe neema. Simama na mimi tumtumikie Kristo. Muda umefika, pesa zitatupwa kila mahala, mali zitatupwa. Sasa sijui rafiki yangu, wewe rafiki yangu mwenye pesa, mwenye mali, tunakuita. Je, masaa yatakapofika hazina faida yoyote.
It's going to come back strong. Just come back strong.
Fanya ima, tumtumikie Bwana. Ninayo changizo milioni 16 kwa ajili ya vyombo, kwa ajili ya kuletea injili kama hii. Mungu akubariki. Tumia namba hizo za simu, jiandae. Sijajua umejiandaaje, jiandae, maana Yesu anarudi. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Asante sana.